Habari za asubuhi mtazamaji wa TBC1, nikukaribishe katika Jambo Tanzania tarehe 13 Januari 2021, siku moja tu baada ya miaka 47 ya miaka 57 ya mapinduzi tukufu ya Zanzibari. Naamini Mtanzania umekuwa na wakati mwema hiyo siku ya jana, na leo tuko hapa tayari kukujuza mengi kuanza siku vema na wewe. Tutakuwa na taarifa ya habari, dondoo za magazeti pamoja na mahojiano na habari za burudani na michezo. Mimi ni Janet Leonard na sasa nakuungana naye Flora Mwano kwa taarifa ya habari.
Naam, hujambo mtazamaji wa TBC1 na karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Flora Mwano. Tuanzie ripoti yetu huko mkoani Geita ambako waziri wa mali asili na utalii Dr. Damas Ndumbaro amesema wilaya ya Chato ni kitovu cha uhifadhi na utalii kutokana na eneo hilo kuwa na vivutio vya uhifadhi wa miti, hifadhi za taifa pamoja na utalii wa ziwa. Waziri Ndumbaro amesema hayo wakati akikagua shamba la miti la Biharamulo lililopo wilayani Chato mkoani Geita, na ametoa agizo kwa wafugaji na wakazi wanaozunguka hifadhi za taifa kuacha mara moja tabia ya kufugia na kuhifadhi mifugo yao katika maeneo yaliyohifadhiwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Nazareth Ndekia.
Waziri wa Maliasili na Utalii anakagua shamba la miti la Biharamulo iliyopo wilaya ya Chato mkoani Geita. Akizungumza na watumishi wa shamba la miti Biharamulo, Waziri Dr. Ndumbaro akatangaza kuwa wilaya ya Chato kuwa kitovu cha uhifadhi na utalii kanda ya Ziwa.
Leo siku ya mapinduzi, mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na sisi tunafanya mapinduzi katika sekta ya uhifadhi na utalii. Kwa maana hiyo, naitangaza Chato kuwa kitovu cha uhifadhi na utalii katika kanda ya Ziwa. Tutakachokifanya hapa ni kuleta muunganiko wa utalii kutoka Serengeti, tutapita gafu ya Speke, tunaingia kwenye maji saa 8 Rubondo Chato, tunakwenda na Burigi Chato. Tunataka tuwasaidie ya Tanzania kuleta watalii katika uwanja wa ndege wa Chato.
Waziri Dr. Damas Ndumbaro ameagiza watumishi kufanya kazi kwa weledi pamoja na kutoa rai kwa Watanzania.
Uhifadhi na utalii unachangia asilimia 17.5 ya GDP ya nchi hii, unachangia asilimia 25 ya mapato ya fedha za kigeni. Kiuchumi ni eneo muhimu sana.
Naye kamishna wa uhifadhi wa wakala wa huduma za misitu Dos Santos Silayo amesema watajitahidi kuhakikisha ndani ya miaka 20 ijayo watamaliza kupanda miti katika shamba hilo pili kwa ukubwa nchini.
Hakikisha kwamba kwa miaka inayokuja tutakuwa tunapanda wastani wa hekta 2,000 kwa mwaka ili kwenda na kasi ya upandaji na kuhakikisha kwamba katika kipindi cha muda mfupi, katika kipindi cha miaka chini ya 20 tunaweza kuwa tumemaliza kupanda eneo hili na tutakuwa tumeanza pia uvunaji.
Baadhi ya wakazi wanaozunguka hifadhi hiyo wamesema wananufaika na shamba hilo kwa kupata ajira.
Faida yake tunaiona, maana kipato kama ni kutafuta pesa kama ya matumizi na penyewe tunaipata kama kawaida, na maana tumeshafurahia sana kwa kuwa karibu na huu msitu.
Nazareth Ndekia, TBC, Chato, Geita.
Tuelekee sasa mkoani Tanga ambako siku mbili baada ya mkuu wa mkoa huo Martin Shigela kusema kwamba mkoa wa Tanga umekuwa kinara wa uingizwaji wa dawa za kulevya hapa nchini, gari ya kusafirisha maiti imekamatwa ikiwa imebeba mihadarati mkoani humo. Tujiunge na Betha Mwambela ambaye anaripoti kamili.
Hapa ni mbele ya ofisi ya makao makuu ya Wizara ya Mambo ya Ndani mkoa wa Tanga.
Wamesema timu zao zimejiandaa vyema na kila timu inaingia uwanjani ikiwa na matumaini ya kuchukua ubingwa wa mashindano hayo.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, gari la kusafirishia maiti lenye namba za usajili T 569 DSZ limeonekana hapa likishusha shehena zinazosadikiwa kuwa ni mihadarati, na hii imetokea ikiwa ni siku moja tu toka kutolewa kwa agizo kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga Martin Shigela kuhusiana
Mwanamichezo wetu Sichilela Kongola ameandaa taarifa zaidi. Fainali ya 15 ya Kombe la Mapinduzi inavikutanisha vilabu kongwe vya Simba na Yanga, ambapo timu ya Yanga ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza fainali ya kombe hilo mwaka 2011 kwa goli 2-0.
Kiuhalisia kabisa bwana, Yanga na Simba bwana inaga utabiri.
na uingizwaji wa dawa za kulevya.
Mpira dakika 90.
Mamlaka ya madawa ya kulevya Tanga sisi tuna play namba 2.
Na sisi Yanga tunajiamini sana kwa sababu angalia kwanza tumetoka kwenye ligi tuna rekodi fulani hivi ambayo wenyewe wanaiogopa.
Dar es Salaam ya kwanza, ya pili Tanga.
Tunajua kabisa Saulu yuko pale, lakini ndio hivyo unavyomuona kama unavyosema anasuasua.
Sasa ya pili kwa ubaya, sio kwa uzuri. Kwa tuna wajibu wa kuhakikisha tunaweka mikakati ya kupambana kudhibiti madawa ya kulevya.
Ila wao waliopo, kwa sababu mimi nakwambia Yanga sio timu ya mtu mmoja.
Na tunaona, sio kwamba tuoni.
Yeyote yule anafunga. Awe Lamine Moro au nani au nani, yote anafunga.
Tunaona, sio kwamba tuoni. Ukija jiji hapa wanakuambia tu kwamba mkuu, nenda ile barabara ile.
Kwa hiyo sisi yoyote hatuiogopi. Kikubwa sana mchezo wa kesho. Kesho lazima afe mtu.
Barabara namba fulani, barabara namba fulani, barabara namba fulani, hata kama ni magnitude yake ni ndogo, lakini ndio hiyo watu wanatumia madawa ya kulevya wanageuka, akili zao zinakuwa hazina uwezo wa kuzalisha.
Mchezo wa kesho sisi Yanga hatuna wasiwasi. Sisi sio watu wa kutamba sana, ila tunataka tuwaonyeshe Simba tunawagaragaza. Alafu ukichukulia Zanzibar kwetu,
Sasa moja, madawa yanatoka wapi?
yani Zanzibar pale ni uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo mimi na uhakika Simba wanakaa kesho 4.
Yanafikaje pale? Kwa sababu pale hawazalishi.
Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba tawi la Mizani jijini Arusha wakawa na neno kuelekea fainali hiyo.
Pale yanaletwa pale. Yanatokea kwa nani? Yanaingiaje? Sasa lazima tuchukue hatua.
Ni ushindi ni nje nje tu. Tuna uhakika na kile tunachokifanya.
Watu wetu bado watiifu.
Nafikiri unajua Simba ina kikosi kipana, wachezaji wote wako vizuri, sio lazima labda paka kina Chama kina nani.
Hatujawa na taifa la watu ambao sio watiifu. Ni sisi mamlaka zetu kulegea katika uchukuaji wa hatua.
Kwenye Simba mna madoa. Ukitoa mziki unaweka mziki.
Kwa tujipange vizuri kwenye madawa ya kulevya.
Ndio Simba ilivyo. Au mchezo wa kesho tunawapiga Yanga, tunawagaragaza.
Na tusingependa kwa kweli kuendelea kuwa namba 2 kwenye mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Tungependa tuondokane na hilo.
Sasha Mkuu wa TBC Arusha.
Kwa hiyo swala la ulinzi, wahamiaji haramu, madawa ya kulevya, magendo.
Watoto wenye vipaji vya kucheza soka nchini kwa kutumia mpira wa mchangani maarufu chandimu wameomba wadau wa mchezo huo kuwasaidia kutimiza ndoto zao.
Tulikuwa na sukari nyingi hapa, tulikuwa na mafuta mengi sana hapa.
Hussein Saidi anaripoti kamili.
Na kata zetu zinaingiza tu. Na unapigiwa simu, wala sio kwamba anaingiza mchana usiku. Anaingiza usiku, mchana kweupe.
Mapenzi ya dhati katika jambo au kitu fulani huonesha uhalisia wa jambo hilo kiasi mtu kuweza kulifanya jambo hilo bila kuwa na mashaka.
Kwa mkoa. Kuna chombo hapa kinashusha mzigo, kina mifuko 200, kina mafuta madumu 60, na watu wamejaa.
Wakati mvua ikinyesha, ikiongezeka kwenye kiwanja hiki, lakini bado kuzuia watoto hawa kucheza chandimu.
Wala sio kwamba ni uficho, kwa sababu mzigo mkubwa kama ule watu wengi wanahangaika kuubeba. Wenye viti wa vitongoji wapo,
Kwa kweli utamu wa ngoma aujuaye
wenye viti wa vijiji wapo, wenye viti wa mitaa wapo.
Kila jambo lina malengo yake, na wachezaji hawa wa
Waheshimiwa madiwani, tuifanye hiyo kazi. Tusikubali maeneo yetu yakaendelea kuchafuliwa na watu wasiokuwa waadilifu na waaminifu.
kutimiza ndoto zao endapo wakiwezeshwa.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani hapa limesema litaendelea na operesheni ya kuwakamata wale wote watakaojihusisha na uingizwaji wa dawa za kulevya katika wilaya zote 8 za mkoa wa Tanga.
Watuangalie tu vipaji vipo vingi vya watoto kama sisi tunachezea uwanja huu.
Betha Mwambela, Tanga.
Wapo wengi wenye vipaji.
Naam, shukran Betha Mwambela kwa ripoti hiyo kutoka Tanga. Sasa ni Simiyu ambako mkazi mmoja wa kijiji cha Gilia wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Charles Busungu, ambaye mke wake anaishi ng'ambo ya mto, amelazimika kujenga daraja la miti ili kuweza kuvuka na kwenda huko kwa mke wake na hivyo kuwanufaisha wananchi wengine pia ambao wanatumia daraja hilo hususan katika msimu wa mvua. Daraja hilo limegeuka kuwa fursa ya kujiingizia kipato na kila anayevuka hapo hutozwa kiasi cha shilingi 500 na daraja hilo ameliita jina la Salenda. Pasco Michael anasimulia zaidi.
Sana limeitwa Salenda.
Madaraja mawili ya miti yaliyojengwa kwa ubia wananchi wa kijiji cha Gilia wilaya ya Bariadi yamewapunguzia wananchi adha ya kuvuka. Mto Duma ni miongoni mwa mito mikubwa inayotiririsha maji yake Ziwa Victoria. Mto huo hauna daraja, wananchi wakati wa msimu wa mvua wanahangaika. Charles Busungu anaamua kujenga daraja la miti.
Tumetengeneza daraja na huyu mzee. Huyu alikubali kutoa gharama, wengine waliogopa. Huyu alikuwa anatoa gharama, ameuza ng'ombe zake sana. Na tumetengeneza karibu milioni 12 ni
Na 850,000.
na 850,000.
Kemichezo aya na.
Nilikuwa na mke hapo hapo Gilia. Nilikuwa nahangaika sana namna ya kupita. Sasa nikaona kwa sasa nitafanyeje hapa? Nikitengeneza hapa si nitakuwa navuka naenda kwa mke wangu. Ndio sababu moja wapo ya kutengeneza daraja la kule. Na huku sasa nilivyofikiria hawa watu wa mgodini watateseka mno wakati wa masika. Hawajui kwamba ni nini. Wengine wanauliza kwamba mnatengeneza nini hapo? Tunatengeneza daraja la miti. Watakuwa wanapita, mtakuwa mnapita kwa sababu wote mtakuwa mnapita, hata mkuu wa wilaya, hata mheshimiwa rais atakuja kushuhudia.
Ananufaika vipi na daraja hilo?
Kwa sasa hivi kipindi sasa hivi kimekuwa tena chini, tunapata 100,000 na kitu hivi au na 50.
Kile kipindi cha nyuma wakati mawe yanapita hapa nilikuwa najipatia kipato, naweza nikapata 500,000 au 400,000 kwa siku.
Watumiaji wa daraja hilo wakashukuru, huku mkuu wa wilaya Bariadi Festo Kiswaga akawapongeza wabunifu hao.
Ubunifu mimi naupongeza kimsingi, ametusaidia na yeye ananufaika, lakini zaidi tunanufaika sisi tunaovuka.
Shida kubwa hapa ni kwamba kabla hii daraja tulikuwa tunafika tunaachia hapa wateja, then wanakuja kutoka kule wanawachukua tukwenda.
Huu wa masika ambao serikali haijajenga daraja, mvumbuzi huyu amejenga madaraja mawili ambayo yanasaidia shughuli za kijamii kuendelea kwenye mgodi huu. Naomba kama mkuu wa wilaya nikupongeze sana kwa ubunifu.
Asante sana.
Hapa sasa ilikuwa tatizo la kuvuka, kaweka daraja na ipatia fedha. Lakini niwahakikishie wananchi wa eneo hili kwamba serikali imeona na kupitia mapato hayo hayo ambayo yanapatikana na madini tutahakikisha kwamba lao tunatengeneza kivuko ili kusudi na magari yaweze kupita, kwa sababu hili daraja linapita tu watu, magari hayawezi kupita.
Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa ya habari. Wanawake wa kikundi cha White Doves kilichopo halmashauri ya mji wa Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe wameunga mkono jitihada za serikali kumjengea nyumba Bwana David Mbwilo na mkewe kutokana na hali duni ya maisha walionayo. Wakizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi nyumba hiyo iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 8, wanawake hao wamesema lengo la kufanya hivyo kwa jamii ni kupunguza baadhi ya changamoto zilizopo kwa watu wasiojiweza. Ines Tobias anayoripoti kamili kutoka Songwe.
Katika hafla ya kukabidhi nyumba hiyo kwa familia ya David Mbwilo na mkewe, kwanza walianza na burudani. Nyumba ikakabidhiwa.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunazindua nyumba hii.
Furaha ya kukabidhiwa nyumba kwa wazee hao inaambatana na shukrani.
Nawashukuru sana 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 mara mia kidogo. Muendelee kuwa hivyo hivyo na Mungu awalinde.
Na Mungu awabariki kwa yote mliyoyatenda. Mungu awaongezee maradufu. Tulipokuwa hapa hatukutegemea kwamba mambo yatakuwa hivi.
Ni lipi lengo la kufanya hayo?
Sisi tumejitolea kuwasaidia wazee wasio na uwezo ili kwamba na wenyewe wajisikie kwamba wako pamoja na sisi, wapo duniani. Kwa hiyo ndio lengo letu kubwa.
Ushauri kwa serikali ukatolewa.
Tunaomba serikali iangalie sana watu kama hao. Watu wengine wanapoteza maisha kwa kukosa tumaini. Kwa hiyo serikali ichukulie uzito juu ya jambo hili.
Licha ya kuwepo kwa mafanikio makubwa kama hayo kwenye kikundi cha wanawake, zipo baadhi ya changamoto zinazowakabili.
Changamoto zinazotusumbua sana saizi, hatuna sehemu ya kukutaniana, hatuna sehemu ya kukaa kufanya vikao. Tunahangaika sana kwenye makumbi ambayo tunalipia, hatuna sehemu rasmi. Ndio hizo changamoto ambazo zinatokea.
Kutoka hapa mkoani Songwe, ni mimi Ines Tobias, TBC.
Wananchi katika manispaa ya Musoma mkoani Mara wameipongeza serikali kwa kuanzisha ofisi ya ardhi mkoani humo, hali ambayo imeweza kurahisisha upatikanaji wa huduma za ardhi kwa urahisi. Wametoa pongezi hizo wakati wa zoezi la kupokea hati zilizoandaliwa na kutolewa na ofisi hiyo mkoani humo, ambapo wamesema awali walikuwa wakitumia gharama kubwa kusafiri kwenda Simiyu na Mwanza kufuata huduma hiyo. Kutoka mkoani Mara, Pendo Mwakyembe anatuarifu zaidi.
Katika kuhakikisha inatatua migogoro ya ardhi, serikali ya awamu ya tano ilianzisha ofisi ya ardhi kila mkoa, lengo ikiwa ni kusogeza huduma hiyo karibu na wananchi.
Zamani kupata hati kama ilikuwa ni kuchukua gharama nyingi, sio tena kwa kwenda Simiyu mara Mwanza na process ilikuwa nyingi, lakini kwa sasa hivi hapa mkoa Mara mara moja tu upate hati yako unafanya mambo. Pia hati itanisaidia kwamba labda ikiwa na shida na hela, labda akara ya mtoto nitaka kujenga nyumba na mambo mengine, mambo yanaweza kaenda vizuri, kapata hela na mambo yake.
Hii hati itanisaidia pia kufanya maendeleo, maana sitaishia hapo tu. Kwa kutumia hii hati naweza nikanunua kiwanja kingine.
Msingi ni kuwaasa tu wenzetu waendelee kupata hati na kulipia hati walizopewa na mamlaka zetu.
Kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Mara Jerome Kiwia anawataka wananchi hao kuhakikisha wanalipa kodi ya ardhi kama ilivyoelekezwa.
Na ninyi hapa ambao mliopokea hati, basi mtakapokwenda msisahau kwamba kila mwaka mnatakiwa mlipe kodi ya pango la ardhi. Kila mwisho wa mwaka tarehe 30 Juni, yani tarehe 30 mwezi wa 6 ndio mwisho wa kulipa kodi, lakini umewekwa utaratibu wa serikali kwa miezi 6 ile mpaka tarehe 31 Disemba.
Akizungumza katika tukio hilo, mkuu wa wilaya Musoma Daktari Vincent Anei anawataka wananchi kutojihusisha na vishoka ambao wamekuwa chanzo kikubwa cha migogoro ya ardhi.
Kuna vishoka kwenye ardhi. Kuna vishoka kwenye ardhi. Watumie watu wa mtaani kuandikisha ununuzi wa ardhi. Ununuzi wa ardhi, ukitaka kununua nenda kwa afisa ardhi wa manispaa ya Musoma. Njoo kwa kamishina wa ardhi, atakuambia hili eneo ni halali. Badilisheni taratibu za mirathi, muandike kwamba hii nyumba nani anasimamia, nani amerithi. Ukiacha holela, watoto wanapigana kila siku ofisi ya mkuu wa wilaya na mahakamani, hawamalizi. Mimi ukiondoa tu mambo ya mirathi na nini na migogoro ya ardhi, sina ugomvi hapa mjini.
Julai 4 mwaka jana, ofisi ya ardhi mkoa wa Mara ilizinduliwa rasmi na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi, na sasa kazi ni moja tu, kutatua migogoro sambamba na kushughulikia masuala yote ya ardhi. Pendo Mwakyembe, TBC.
Na serikali imeanza kutekeleza ujenzi wa barabara ya mchepuo kwa kiwango cha lami ya Mlangali wilayani Ludewa mkoani Njombe, ikiwa ni ahadi ya makamu wa rais Samia Suluhu Hassan alipozuru wilayani humo mwishoni mwa mwaka jana 2020. Na ripoti hiyo tutaipata kwa undani zaidi katika ripoti zetu zijazo. Hii ni Jambo Tanzania.
Ilianza udogo, wakakaza na mwendo, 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 mwendo.
Yale mawazo ya kila mmoja nafikiri kwamba kuna watu watakuja kutupa misaada, tuyapoteze kichwani. Ule ni ugonjwa mkubwa, kwamba kile unachotaka kusema hatujapata mkopo kutoka wapi wapi, hakuna lolote. Tumekopa mno tangu tupate uhuru, tumewategemea mno. Tuna wajibu sasa wa kujipanga sisi wenyewe. Tuna madini, tuna wanyama, tuna kila kitu, tutaweza. Tumeanza kujenga Stiegler's Gorge, trilioni 6.5 zitatumika. Tumenunua ndege mpya, watu walipiga vita mno kwenye ndege hizi. Mara kwa nini hatukopi? Sasa ukakope wakati unayo keshi, unakwenda kukopa ya nini?
Katika kipindi cha Mizani wiki hii tutakuwa na Abbas Mwalimu, Roy Sarungi, Dr. Harun Kondo na Goodluck Nyingo tukichambua kwa kina uchaguzi wa Marekani pamoja na uchaguzi wa Uganda. Usikose kipindi hiki kitakachokujia mbashara kikiendeshwa na Dr. Ayubu Rioba Chacha. Ni Jumatano tarehe 13 Januari mwaka 2021 kuanzia saa 3 kamili usiku na kurudiwa ni siku ya Alhamis tarehe 14 Januari mwaka 2021 saa 9 alasiri. Ni hapa TBC1 penye ukweli na uhakika.
Wanasema ukitaka kumficha kitu Mwafrika basi weka kitabuni. Hapana, nipe dakika 5 tu. Dakika 5 ni kupitishe katika hazina aliyotuachia baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere katika vitabu. Fikra zinaishi, ndiyo zinaishi vitabuni. Karibu katika kipindi cha Kalamu ya Mwalimu kila Jumanne saa 10:02 jioni, Jumatano saa 4:02 usiku na Ijumaa saa 10:02 jioni.
Kalamu ya Mwalimu.
Na mtazamaji wa Jambo Tanzania, bado uko nasi katika sehemu ya kwanza ya Jambo Tanzania, na studio tayari tumempata mgeni ambao leo tutakuwa tukiangazia masuala ya kilimo. Tunaye Lucas Malembo, ni mtaalamu wa kilimo, lakini kilimo hicho tunakiangalia kwa mapana ya nchi za Jumuiya ya Kusini mwa Afrika, SADC. Tunakumbuka tu hivi karibuni tumekuwa na ugeni wa Rais wa Msumbiji ambaye ndiye mwenyekiti wa jumuiya hiyo baada ya kukabidhiwa mnamo mwaka jana Mei na Rais John Magufuli. Kwa hiyo ujio wake umekuwa umefungua fursa nyingi sana ikiwemo fursa ya kilimo. Tutajikita katika kuongelea fursa ya kilimo katika nchi hizi za SADC. Malembo, karibu.
Asante sana.
Flora Mwano pia karibu.
Tuko pamoja Janet.
Tulisongeshe hili pamoja. Tuambie kwanza ujio wa Rais wa Msumbiji, naamini umeweza kufuatilia, lakini pia umeweza unafahamu vema kuhusiana na hizi nchi za kusini mwa Afrika ambazo na sasa nadhani ni tunaelekea mwaka wa 41 tangu kuasisiwa kwa hizi jumuiya, na Rais wa Msumbiji amekuja hapa na yeye pia ndo mwenyekiti.
Ndiyo, kuanzishwa kwake.
Kwa tathmini yako ya ujio huo kwa ujumla, acha kilimo, unadhani ina manufaa gani kwa hizi nchi za kusini mwa Afrika?
Ina manufaa makubwa sana ukizingatia kwanza ndiye mwenyekiti sasa wa jumuiya yetu na amepewa wenyekiti na rais wetu kwa maana Rais John Pombe Magufuli. Kwetu sisi kama Watanzania ni fursa kubwa. Kwanza tukiacha tu kama tumempokea rais jirani, lakini tumempokea mwenyekiti wa jumuiya. Ni fursa kubwa kwenye maeneo gani? Ni fursa kubwa kwenye maeneo ya uchumi, maeneo ya uwekezaji. Ukiangalia mpaka sasa kuna baadhi ya Watanzania wenzetu wamewekeza katika nchi ya Msumbiji. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa mimi naiangalia kama ni fursa kwenye eneo la kiuchumi, lakini tunapoongelea eneo la kiuchumi, halikadhalika tunapaswa kuongelea eneo la usalama. Nadhani kwa sababu ni nchi pia jirani, moja ya vitu ambavyo tunaona vimeendelea kuimarika ni yale mahusiano ambayo yamejengwa toka na waasisi wa taifa letu, kwa maana ya mashirikiano yale ya kupigania uhuru wa hizi nchi mbili, ikiwa Tanzania ni sehemu mama ya kuisaidia Msumbiji katika kufikia ukombozi wa kweli.
Janet, tunapozungumza Tanzania na Msumbiji, labda tuangalie sasa katika upande wa kilimo ni fursa zipi au mazao yepi ambayo Tanzania na Msumbiji tunauziana?
Kwa sababu Tanzania na Msumbiji ni sehemu ya SADC, labda tuangalie kwanza kwenye picha ya SADC kwa maana ya sisi wanachama ambao tuko jumuiya ya SADC kwa maana ya hizi nchi 16, kilimo ni sehemu muhimu sana. Ni sehemu muhimu kwa sababu kimeajiri takriban 70%, zaidi ya 70% ya wananchi wa jumuiya, lakini kinasaidia kwenye eneo la chakula, ajira, hata kipato. Sambamba na hilo, ukiangalia katika nchi jumuiya, kilimo kimekuwa kikikua kwa 4% mpaka 27%, japo inategemea nchi na nchi. Sasa ukiangalia katika hizi jumuiya, ukiondoa jumuiya ya Afrika Mashariki, ukaja jumuiya ya SADC, ukaja jumuiya ya AU, utagundua jumuiya ya SADC bado biashara kwa maana ya kuuza bidhaa kwa nchi na kununua kwa nchi kuko kwa takriban 58%. Hii ni picha nzuri kwenye biashara, japo inaonyesha kwa mwaka 2017 bado lilionekana biashara yetu ukilinganisha na dunia tulikuwa chini kama jumuiya, ilikuwa kwa 8.7%. Maana yake tafasiri yake kwamba kwenye level ya dunia tulifanya biashara ya 0.2%. Sasa ukichukua hiyo jumuiya ukaja nchi kama Tanzania na Msumbiji kwenye eneo la kilimo, utagundua sisi hizi nchi mbili ni engine ya kulisha si tu bara la Afrika, ni dunia kwa ujumla. Kwa nini ninasema hivyo? 60% ya ardhi ambayo inafaa kwa kilimo duniani Na ambayo haijatumika kimsingi iko bara la Afrika, lakini 50% ya ardhi hii iko Tanzania, Msumbiji na Zambia. Kwa hiyo sisi Zambia, Msumbiji na Tanzania tumechukua 50% ya ardhi ambayo haijalimwa duniani, lakini ardhi hiyo pia inafaa kwa kilimo. Kwa hiyo hizi nchi mbili, Tanzania na Msumbiji, zinapaswa zijitizame kama injini ya kuilisha Afrika na kama si Afrika, dunia kwa ujumla, kwa sababu inazo rasilimali ambazo inaweza kuzifanya zikazalisha kwa sehemu kubwa. Naam.
Naam. Janet, kumbe 50% bado haijatumika ardhi.
Bado haijatumika na Tanzania.
Kwa hiyo jitihada zinaendelea hapo. Hivi karibuni kulikuwa na kongamano ambalo liliwahusisha ni mwishoni mwa mwaka jana wafanyabiashara wa mazao ya bustani. Mazao ya bustani tunazungumzia mboga mboga, matunda, maua,
Na matunda, spice.
Maua.
viungo, na jitihada zikaelezwa pale namna ambavyo wanachakarika kulifikia soko la SADC, kulifikia soko la EAC, hata Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo mpaka miaka 5 mingine tutajitathmini, bila shaka haitakuwa 50% tena.
Kabisa kabisa. Na sisi Tanzania tunatajwa ni miongoni mwa nchi 20 duniani ambazo zinafaa ama zina uwezo wa kulima mboga mboga kwa sehemu kubwa, lakini bado tunauza nje kwa 10% tu. Kwa hiyo tuko kwenye rais wetu anaposema anatamani kuacha mabilionea 100, mimi ninawaona kabisa hawa kwa sehemu kubwa na watatoka kwenye sekta ya kilimo kwa sababu ziko wazi fursa zake.
Naam, na ajira pia tunaona kuna vijana wengi, hata tukifuatilia kwenye ripoti zetu unaona wamejiunga kikundi, wanaanzisha bustani, wanasaidiwa kuyafikia masoko.
No.
Kwa hiyo tuchangamkie fursa, mabilionea wajao.
No.
Naam, tunaona ni kweli vijana wakichangamkia fursa, tunaona bustani na nini, na nchi yetu kama unavyosema 50% bado haijatumika na tunaweza tukawa mstari wa mbele.
Tupo.
Lakini pamoja na hayo, takwimu zinaonyesha kama ulivyosema bado tuko chini, hatujaweza kuuza vile ambavyo yamkini tungeweza kufanya. Nataka nifahamu labda unadhani tu hizi nchi za kusini mwa Afrika ama Tanzania ijikite katika zao gani kibiashara ambayo unaweza likatutoa kidedea, kwa sababu mpaka sasa tuna mazao mengi sana ambayo tunalima na wakati mwingine tumeshindwa kufika mbele zaidi. Kwa soko lililopo kwa sasa ni mkazo uweke wapi?
Mimi naona kwenye maeneo makubwa matatu. Leo ukiangalia matajiri ama mabilionea wakubwa duniani 6 wanatoka wamefanikiwa ama wamewekeza kwenye eneo la teknolojia. Historia ya kilimo chetu hapa kwenye huu ukanda wa SADC inapaswa kubadilika. Wengi tunalima kwa kutegemea mvua. Wengi tunalima kwa kutokutumia wataalamu, na ukiangalia karibu nchi nyingi zinaonyesha hivyo. Kumbe nini cha kwanza tunachopaswa kufanya ili twende kwenye uzalishaji ulio bora na tuyashike masoko hayo makubwa duniani kwa maana ya mabara mengine? Moja, tunapaswa tujikite zaidi kwenye eneo la kutoa maarifa kwa wakulima. Wakulima wengi wetu hata hapa nyumbani inaonekana ni kwa 34% tu wanaotumia maafisa kilimo. Kwa hiyo wengine hawa wanalima bila kufata kanuni za kilimo. Kwa hiyo usipofata kanuni, tafasiri yake hutoiona tija. Kilimo ni sayansi. Unapanda mbegu ili ikupe matokeo, ni sayansi ile. Kwa hiyo lazima upate maarifa kutoka kwa wataalamu, na nimeona Wizara ya Kilimo ikiweka mikakati mizuri kwa ajili ya kuendelea kusaidia wakulima. Lakini eneo la pili ambalo naliona ni eneo la taarifa. Sisi tunaona kuna masoko makubwa sana katika bara la Afrika, lakini halikadhalika katika nchi za Ulaya. Na ni mnukuu rais wetu aliwahi kusema ifike wakati mabalozi wanaotuwakilisha katika nchi zingine watuonyeshe fursa zilizoko kwenye yale maeneo. Naungana na mimi na ile kauli kwamba katika nchi nyingi hata za bara la Ulaya utagundua mahitaji ya mboga, ya matunda yako kwa sehemu kubwa sana, lakini wananchi wengi hata ukiangalia hapa nyumbani kuna swala la kutokupata taarifa bidhaa gani inahitajika, lakini sio tu inahitajika, yenye ubora gani.
Na kwa kiwango gani. Ukiangalia hapa ukanda wetu wa pwani, tuko kwenye msimu wa mananasi. Leo mananasi yameshuka bei kwa sababu ya wazalishaji wanaingia wote pamoja sokoni, lakini mimi ninaamini mananasi yetu yanahitajika katika masoko ya Ulaya. Sasa katikati hapa kuna upungufu wa taarifa kati ya mzalishaji na kati ya muhitaji, na ndio maana nikasema kwamba mazao yetu ambayo tunaona tunaweza tukauza nje kama leo tunavyouza zao la parachichi, tuweke mikakati ya kitaifa kwamba kama tunataka kuzalisha parachichi kwa ajili ya masoko ya Ulaya, sio kila mtu awe muuzaji wa miche. Ijulikane kama ni taasisi fulani, kama ni taasisi fulani, wao ndio wasimamie swala la miche, ili tuondoe ile hali ya kwamba wewe unakutana na mche wa parachichi unaambiwa hizi ndio parachichi za biashara, utaenda ukapande, utakaa miaka 3 na mwisho wa siku lile tunda likawa si bora kwa ajili ya masoko ya Ulaya. Kwa hiyo mimi eneo ninaloliona kwa sehemu kubwa ni kwenye eneo la mboga mboga na matunda. Hapa nyumbani kilimo kinakuwa kwa 5%, lakini ukiangalia sekta ya mboga mboga na matunda inakuwa kwa 10%. Maana yake inakuwa mara mbili ya sekta mama. Na lazima tukubaliane kwamba Watanzania, na si tu Watanzania, vijana wanataka mafanikio ya muda mfupi. Eneo ambalo litawaonyesha mafanikio ya muda mfupi ni kwenye eneo la mboga mboga na matunda, kwa maana ya mazao haya mengi ni baada ya siku kuanzia siku 90 wanaanza kuweza kuona kipato. Sasa ni muhimu kuangalia kwanza leo tuna vijana wa aina gani. Huko nyuma tumpongeze Rais ametubadilisha, lakini huko nyuma vijana walikuwa wamekaa wanawaza dili dili dili. Sasa leo tunapaswa kupata pesa tufanye kazi. Sasa na kazi ambazo zinaweza zikaanza kutupa kipato ambacho mapema tukaanza kukiona ni kwenye eneo la mboga mboga na matunda. Naam.
Umezungumzia kwamba kuna mkwamo wa taarifa, yaani mtu hapati taarifa sehemu sahihi.
Naam.
Hasa ni wakulima wengi au wanaotamani kuingia katika kilimo wanakutazama sasa, taarifa sahihi anazipata wapi?
Taarifa sahihi wanazipata wapi? Kwanza kwenye halmashauri, baadhi ya halmashauri nchini zetu, kwenye nchi yetu, kuna vituo ama information center ambazo zinapatikana taarifa mbalimbali kutoka kwenye wilaya hiyo. Na labda kwenye eneo la taarifa hili kuna namna mbili. Kuna namna moja ambayo mimi naiona kwa Watanzania wenzangu hususan vijana ni kwamba hatupendi kusoma, hatupendi kutafuta taarifa. Unaweza ukashangaa mtu anakuuliza taarifa ya kitu fulani na ambaye hutarajii kama angeweza kukuuliza hiyo taarifa. Alikadhalika hata watu tunawaona vijana wenzetu wako vyuoni ambao tulizani wanapaswa kuwa na taarifa zaidi kuliko walioko mtaani, lakini na wao unakuta wanahangaika juu ya kupata taarifa. Sasa taarifa kwenye eneo la kwanza ni za kutafuta. Unataka mafanikio kwenye kilimo, unapaswa upate taarifa. Sasa utazipata wapi? Mamlaka za serikali zimeweka utaratibu mzuri wa kupata taarifa. Ukienda unataka kujua soko la bidhaa ambazo unataka uuze Msumbiji, utakuta utaonyeshwa kwamba mahitaji yao makubwa yako kwenye zao fulani. Haya, ukienda unataka kujua, na bahati nzuri kuna balozi karibu zote hapa nchini kwetu, lakini unaweza ukaenda kwenye kituo cha uwekezaji pia ukapata taarifa. Unaweza ukaenda kwenye taasisi ya sekta binafsi ukapata taarifa. Sasa mimi nadhani taarifa ambazo naziongelea, kwa sababu asilimia zaidi ya 65 ya Watanzania wamejiajiri kwenye kilimo, lakini asilimia zaidi ya 80 wako vijijini. Sasa tunapoongelea leo mkulima aliyeko Naliendele kule, mkulima aliyeko Magu Nyanguge, kwamba ataenda TIC.
TIC.
Yaani, asante kwa kulijibu hilo swali kwa sababu ndilo lilikuwa linakuja. Sasa naomba tukatishe kidogo, nataka niseme huyo mkulima unasema ataenda kuzipata wapi hizo taarifa na kwa namna gani, lakini nataka pia nijue hata wafanyabiashara sasa hawa wakulima, tusiangalie soko tu la Tanzania kwamba Mtanzania apeleke nje, lakini wale wafanya biashara ama wakulima wa hizi nchi za kusini mwa Afrika wanawezaje kupeleka kwa pamoja?
Okay, sawa. Naam.
Yamkini labda inawezekana mazao ya Tanzania yakawa hayajitoshelezi kwa soko lile la nje, wanaweza wakafanya kwa pamoja. Taarifa wanazipataje? Na kama ni taarifa tu ndio zinatosha.
Naam.
Naomba tupate mapumziko kidogo, tupate habari za michezo na burudani, alafu tukirejea tutaendelea na maongezi haya na Lucas Malembo.
Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije amesema kikosi chake kimeonyesha matumaini ya kufika mbali katika michuano ya CHAN ambayo itaanza kutimua vumbi siku chache zijazo huko Cameroon. Mwandishi wetu Malio Cheto alishuhudia mchezo huo na hii hapa ni taarifa yake.
Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Ayubu Lyanga ndiye mkombozi wa timu hiyo baada ya kufunga bao la kusawazisha na kufanya mchezo huo umalizike kwa sare ya kufungana bao 1-1. Kocha wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije anasema ameridhishwa na kiwango cha wachezaji wake, huku kocha wa Kongo akisema mchezo huo umekuwa ni kipimo tosha kwa maandalizi ya michuano ya CHAN.
Wawe wana timu mbili ni Champions League ambazo ziko qualify kwenye hii Champions League, wana timu mbili ziko kwenye Confederation, na hao hao ndio waliteua na makocha wao wa hizo timu nne ndio wako kwenye hiyo staff. Kwa hiyo unaona level gani ya timu tumekutana nayo. Ikiwa tunaweza kuipush kwa hii level, mimi naona ni kipimo sahihi.
One year, the last time I play here, I lost. I'm happy for that. We have more confidence to go to Cameroon.
Mashabiki walioshuhudia mchezo huo wanasema Stars imecheza vizuri na itaonyesha ushindani wa hali ya juu katika michuano ya CHAN.
Kikubwa ni waweze kupambana vizuri, mwalimu atakapopanga kikosi chake kiweze kupambana vizuri na kuweza kupata matokeo. Mimi naamini wakionyesha upambanaji mzuri wanaweza wakavuka zile mechi tatu za mwanzo.
Nadhani kama tunaweza tukaishia hatua ya makundi au tukaishia robo finali. Naona huu ndio mwaka wetu wa kwenda finali kwa sababu vijana wanajitambua.
Tanzania inashuka dimbani dhidi ya Zambia Januari 18 katika mchezo wake wa kufungua pazia katika kundi D lenye timu za Namibia, Zambia na Guinea. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.
Baadhi ya mashabiki wa vilabu vya soka nchini Simba na Yanga katika jiji la Arusha wamesema wanaamini timu hizo zitaonyesha mpira wa ushindani katika fainali ya Kombe la Mapinduzi zitakazopigwa katika dimba la Amani visiwani Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Wakizungumza na TBC, mashabiki wa vilabu hivyo katika matawi ya Mianzini jijini Arusha wamesema timu zao zimejiandaa vyema na kila timu inaingia uwanjani ikiwa na matumaini ya kuchukua ubingwa wa mashindano hayo. Mwanamichezo wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Fainali ya 15 ya Kombe la Mapinduzi inavikutanisha vilabu kongwe vya Simba na Yanga, ambapo timu ya Yanga ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza fainali ya kombe hilo mwaka 2011 kwa goli 2-0.
Uhalisia kabisa bwana, Yanga na Simba bwana inaga utabiri. Mpira dakika 90. Au sio bwana? Na sisi Yanga tunajiamini sana kwa sababu angalia kwanza tumetoka kwenye ligi tuna rekodi fulani hivi ambayo wenyewe wanaiogopa. Tunajua kabisa Sampong yuko pale, lakini ndio hivyo unavyomuona kama unavyosema anasuasua, ila hao waliopo, kwa sababu ndio maana nakwambia Yanga sio timu ya mtu mmoja. Yoyote yule anafunga. Awe Lamine Moro au nani au nani, yote anafunga. Kwa sisi yoyote hatuiogopi. Kikubwa sana ni mchezo wa kesho. Kesho lazima afe mtu.
Mchezo wa kesho sisi Yanga hatuna wasiwasi. Sisi sio watu wa kutamba sana, ila tunataka tuwaonyeshe Simba tunawagaragaza, alafu ukichukulia Zanzibar kwetu, yani Zanzibar pale ni uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo mimi na uhakika Simba wanakaa kesho 4.
Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba tawi la Mianzini jijini Arusha wakawa na neno kuelekea fainali hiyo.
Ni ushindi ni nje nje tu. Tuna uhakika na kile tunachokifanya. Nafikiri unajua Simba ina kikosi kipana, wachezaji wote wako vizuri, sio lazima labda paka kina Chama kina nani. Kwenye Simba hamna mambo hayo. Ukitoa mziki unaweka mziki. Ndio Simba ilivyo.
Au mchezo wa kesho tunawapiga Yanga, tunawagaragaza.
Sechela Kongola, TBC, Arusha.
Watoto wenye vipaji vya kucheza soka nchini kwa kutumia mpira wa mchangani maarufu chandimu wamewaomba wadau wa mchezo huo kuwasaidia kutimiza ndoto zao. Hussein Shafi anaripoti kamili.
Mapenzi ya dhati katika jambo au kitu fulani huonesha uhalisia wa jambo hilo na kusukuma kuweza kulifanya jambo hilo bila kuwa na mashaka. Wakati mvua ikinyesha, matope na madimbu yakiongezeka kwenye kiwanja hiki, lakini bado havikuwazuia watoto hawa kucheza chandimu. Ama kweli utamu wa ngoma aujuae mchezaji. Kila jambo lina malengo yake, na wachezaji hawa wa chandimu wanatamani kutimiza ndoto zao endapo wakiwezeshwa.
Sisi tunaomba tuletee vifaa kama jenzi, kama unavyoona jenzi sio nzuri, mipira, Viatu.
Watuangalie tu vipaji, vipaji vipo vingi vya watoto kama sisi tunaochezea uwanja huu. Wapo wengi wenye vipaji.
Nikicheza najua nikija kufanikiwa baadaye juu huko naweza nikaenda kwenye timu mbalimbali.
Kwenye kundi la vijana hawa yupo mkufunzi anayewafunza na kuwapa maelekezo ya soka. Mwenyewe anaeleza lengo na madhumuni yake kwa vijana hawa.
Ndoto yangu mimi ninavyotaka hawa watoto yani wawe baadaye waje kuwa wachezaji wa timu ya taifa. Na kazi nzuri tu za watoto, na maana mimi napenda serikali ije uniangalie.
Hakika Chandimu huakisi maisha halisi ya wachezaji wa Kiafrika kwa kuwa wachezaji wengi huchipukia kutokea hatua hii ya chini kabisa.
Huu ni mpira wa Chandimu, unapendwa kuchezwa sana na vijana wadogo ambao wao lengo lao ni kuja kuwa wachezaji wakubwa sana. Kwa sasa wanaiomba serikali na wadau mbalimbali wa mchezo kuweza kuwasaidia wao ili waweze kutimiza ndoto zao. Nikiripoti kutoka hapa Tandale kwa Mjeshi, mimi ni Hussein Shafii wa TBC.
Na waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa amesema serikali imenuia kuleta taswira mpya ya michezo kwa kurekebisha sera ya michezo ya mwaka 1995. Waziri Bashungwa anaamini ukuaji wa sekta ya michezo nchini utachagiza na kuboresha sera, kanuni na sheria, kitu ambacho kitazalisha ajira nyingi kwa vijana na kusaidia timu ya taifa katika michuano mbalimbali.
Sasa tushirikiane kama Watanzania kuhakikisha hizi timu za taifa tunazijengea uwezo mkubwa. Vijana hao wana uwezo, lakini kikubwa kama nilivyokuwa nikisema hapo nyuma ni kuhakikisha tunawekea mazingira ya kufanya mazoezi. Serikali kwa kushirikiana na TFF tutaendelea kuweka mazingira mazuri, mfanye mazoezi, mle vizuri mkiwa mnafanya mazoezi, mlale pazuri, kwa sababu siri ya ushindi ni mazoezi.
Kwa sasa timu ya taifa Taifa Stars inajiandaa na michuano ya CHAN itakayofanyika nchini Cameroon, na serikali tayari inajitoa bega kwa bega kufanikisha ushiriki wa Taifa Stars katika michuano hiyo kama sehemu ya kufanikisha maendeleo ya michezo nchini.
Naam, asante sana Flora Mwano kwa habari za Florence Mavindi. Aisee, Flora, leo nimekupatia sauti ya dhahabu.
Naam.
Na mtazamaji ni Florence Mavindi akituletea taarifa za habari, michezo na burudani, na sisi studio niko na Flora Mwano. Msinichanganye mjue. Naam, bado tuko na Lucas Malembo. Tulikuwa tunaongelea yule mkulima wa kule kwetu kijijini kwetu, hizo taarifa anazipataje?
Naam.
Lakini taarifa peke yake zinatosha kumfungulia fursa huyu mkulima katika soko la SADC.
Taarifa ni muhimu kwenye eneo lolote, ili ufanikiwe kwenye jambo lolote lile unahitaji kupata taarifa, na si tu taarifa, ziwe taarifa sahihi. Sasa huyu mkulima ambaye yuko kijijini anawezaje kuzipata taarifa? Na kama nilivyosema awali kwamba ndiye mzalishaji. Wazalishaji wengi kwenye bidhaa za kilimo hapa nchini kwetu wengi wako vijijini. Sasa wanazipataje taarifa? Nadhani halmashauri kupitia kwa maafisa kilimo, lakini tu si maafisa kilimo. Naamini mimi jukumu la afisa biashara wa kwenye wilaya husika, kazi yake sio kukaa kusubiri watu waje walipie leseni za biashara, ni kufikiri namna gani atakuza biashara kwenye halmashauri ama kwenye wilaya husika. Sasa wilaya zinapaswa ziangalie mfumo ambao utawasaidia wakulima huko vijijini wakawa wanapata taarifa. Na nikisema taarifa sahihi, leo tuangalie, tumekuwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanapelekea hata kutokupata mvua kama ilivyokuwa nyuma kwa maana ya historia. Je, mkulima huyu anapata wapi hizi taarifa kwamba leo kuna mabadiliko ya tabia nchi? Ni lazima sasa tuangalie utaratibu mzuri ambao utamfikishia taarifa, lakini sio tu kumfikishia taarifa, ziwe tafasiri kwenye lugha ambayo anaielewa, kwa maana ya ufahamu wake, kwa maana ya mazingira. Unaweza leo tunavyoongea mkulima wa kawaida asielewe hii sijui biashara ya asilimia 0.2, yeye kwake anaweza asiielewe, lakini kuna namna ambayo unapaswa umueleze ili aelewe. Kwa hiyo ninaamini kwa kufanya hivyo kutaleta matokeo makubwa sana. Mkulima akipewa taarifa Akapewa maarifa kwamba unapaswa uzalishe nyanya kwenye ubora huu. Nyanya nzuri angalau iwe na gramu 1. Maana yake ukiwa na nyanya 10, iwe na gramu 100, ukiwa na nyanya 10 utakuwa na kilo 1. Aelezwe kwamba anapaswa ajue kwamba kama ananunua mbegu kwa gramu, kama ananunua mbegu kwa idadi ya punje, basi ajue hata kwenye kuzalisha kanuni itaenda ile ile, kwamba azalishe bidhaa iliyo bora ili aweze kufikia soko lililo bora. Kuna shida sisi hapa kwetu, pamoja na kuwa umeuliza swali jingine zuri kwamba tunawezaje tukaungana kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu nje ya jumuiya yetu. Ukiangalia takwimu zinaonyesha uuzaji wetu wa bidhaa kwenye nje ya jumuiya ni kwa asilimia 13. Japo sisi Tanzania tumepiga hatua kwa sehemu kubwa, kwa maana mauzo ya bidhaa za nje ni kwa takriban asilimia 30. Kwa hiyo utaona kwamba kuna sehemu kubwa tumefanya, lakini ukija kuchukua kwenye nchi jumuiya bado tunaonekana tuko kiwango cha chini. Sasa shida inaweza ikawa ni kwamba wakulima wetu wengi hawafikii viwango vya bidhaa zinavyotakiwa katika masoko ya Ulaya. Masoko ya Ulaya yapo makubwa, lakini je, tunafikia hivyo viwango? Sisi hapa nyumbani tulipata, hata Rais juzi ameongea tulivyopata ugeni wa China kwamba China wanahitaji bado miogo kwa wingi. Kuna hata taasisi moja ya Kichina ilikuwa hapa ilikuwa inahitaji starch tani milioni 2, lakini wameshindwa kufikia kiwango hicho kwa sababu nyingi, ikiwemo kwamba uzalishaji wetu bado uko chini, kwamba ni nani tu ameamua yeye kuwa ni mkulima wa miogo. Tunamtizama katika taifa letu kama ni mkulima mkubwa, kwamba anaweka pengine 1000 2000, kwamba ikihitajika miogo katika soko hilo, si kwamba anajiuliza atapeleka mara moja mara mbili miogo iishe. Haya, wakati fulani sisi Malembo Farm tulipata soko la papai katika nchi za Uarabuni. Moja ya kampuni wanatengeneza vipodozi, walikuwa wanahitaji tani 98 kwa wiki za papai. Sasa ukichukua tani 98 za wiki, hatuna wakulima hao. Tunao wale wakulima na eka 2 3, sasa amelima tofauti na huyu na huyu amelima. Kwa hata vile viwango ambavyo vinatakiwa mnajikuta vinakosekana. Na hiyo sasa inapelekea kwamba mnashindwa kulikabili lile soko. Kwa no.
Naam. Malembo, kabla hatujahitimisha Janet, kuna kulima kwa kutumia ndugu au wengine wanalima kwa kutumia simu, na wengi wamekuwa wakiingia katika kilimo halafu baadaye anaanza kulalamika kwamba hawa motivation speaker bwana anatuambia tulime matikiti, tulime mananasi, sijui nini, baadaye unakuta ni commitment gani mtu anatakiwa kuiweka anaposema naingia katika kilimo?
Naam. Kulalamika. Utaweka kiasi hiki utapata. Tunaposema kilimo biashara, hii dhana nadhani haijaeleweka kwa Watanzania wenzetu wengi. Tunaposema tu unaamua kulima kibiashara, tafasiri yake ni nini? Ni kwamba ulime kwa kufata misingi yote ya biashara. Misingi ya biashara ukiifata itakupa tija. Sasa kilimo chetu hapa na watu wengi ambao wanafikiri kupata mafanikio kwenye kilimo, kwanza wao hawakioni kama biashara. Na kwa namna gani utagundua wakioni kama biashara? Kama mfano uliochukua, kuwepo watu wanasema ukiweka milioni 3 unapata milioni 20, anakupigia hadi hesabu kwenye eka moja matikiti yatakuwepo 2000, hata ukiuza 1000 moja utapata. Kilimo hakiko hivyo. Kuna tofauti sana ya kilimo cha kwenye karatasi na kilimo cha uhalisia, kwa maana ya kwenda kufanya kwa vitendo. Lakini shida moja ambayo nimeiona na nitumie muda huu kwa pengine itawasaidia watazamaji wetu kwa kujifunza, ni kwamba watu wengi walio na miradi ya kilimo, vijana wanaowasaidia kutafuta hizo fedha hawawafanyi kuwa sehemu ya mradi, hawawafanyi waone kwamba ni sehemu ya kuwajibika kwenye ule mradi. Wakati fulani kuna bwana mmoja ni mfugaji wa kuku, alikuwa anapata changamoto sana ya kuku wake kufa kwenye shamba lake. Ametafuta wataalamu na wataalamu, wakati fulani tukaja tukaonana, akasema hii nchi wataalamu ni waongo, wataalamu ni feki, na wewe utakuwa ni mtu wa mwisho. Tukaenda Kukuta kuku yule ukimwangalia unaona ana stress. Ikumbukwe kwamba wanyama pia wanapata stress.
Stress unaiona kwenye kuku.
Kuku ana stress, Malembo.
Yes, hata mimea inapata stress. Kwa hiyo tukaangalia yule kuku ikaonekana ana stress. Baada ya siku mbili tatu tukasikia tena kuku amekufa. Sasa kwa mfugaji wa kuku wa kisasa ama mayai, akisikia kuku wawili watatu wamekufa kwenye banda, huwa anakimbia kuambia wafanyakazi toeni, akijua ni labda ugonjwa utaambukiza kuku wengine.
Naye anapata stress.
Naye anapata stress kimsingi. Sasa baadaye baada ya kuliona lile tatizo nikaamua kwenda kukaa shamba kama siku tatu na wale vijana. Baada ya kuwa nawauliza, tunaongea, nikaambia sasa leo tena nataka tule nyama. Tumeenda, wakabidi sasa wanipe siri kwa nini kuku wanakufa. Kumbe wao wakiwa na hamu ya kula kuku wanachukua kitu kizito, aidha jiwe ama mbao, wanapiga juu ya bati. Kwa sababu hawa kuku wa kisasa hawahitaji hizo stress, utawakuta wawili watatu wamekufa tayari.
Aha.
Wao wakiambiwa nendeni mkatupe mkatupe, wanachukua kama sehemu ya kitoweo. Sasa na mmoja anafanya hivyo ni ndugu wa mwekezaji huyu, mwingine ana miaka naye zaidi ya 5, utamwambiaje kwamba tatizo sio ugonjwa, tatizo ni stress ambayo inapelekewa na vijana wako kufanya jambo fulani.
Oh.
Kwa hiyo wanaotutazama kwamba hii miradi msipige tu simu, wafanye pia vijana wanaokusaidia kutafuta hizo fedha wafili kwamba ni ukiweka watu taratibu wao wanakula kuku kwa wiki mara moja.
Wawe sehemu ya mradi.
Malembo, itabidi tuje tuongelee tena nani stress za kuku,
Asante sana.
Naam.
lakini hatujaweza kumaliza na muda umeisha tukimbia, lakini itakuwa ni swali kwa Watanzania kwa sababu umesema uhitaji ni mkubwa lakini uzalishaji bado ni mdogo.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo nadhani ni fursa sasa, sikwambia unijibu kwa sababu muda umeisha. Ni fursa sasa kwa hizi nchi za kusini mwa Afrika kuweza kuangalia namna ya kuchangamkia hii fursa. Labda inawezekana wakulima wa Tanzania wakaja wakulima wa Msumbiji, Malawi wakaungana wakapeleka hizo papai huko, na nyinyi ndio wadau wa kilimo, basi fanyeni jitihada hizi taarifa ziweze kufika, lakini katika pia viwango vya kimataifa, sio kwa
Naam. Ndio.
Naam.
halmashauri tu. Na nimepata wazo wakati anaongea kuhusu taarifa, nikasema nataka tukiingia kwenye magazeti tuone kama tutakutana na taarifa za kilimo.
Naam, basi tuendelee kuwa naye hapa wakati tukisoma magazeti Janet.
Na baada ya magazeti utatupa tathmini kama kuna taarifa ya kilimo au tujue tunaanzaje.
Tuanze na gazeti la Tanzanite
Okay, asante.
Naam,
mtazamaji. Gazeti la Tanzanite linaandika mageuzi makubwa sekta ya afya. Ujenzi hospitali za kanda wa shika kasi nchini, hospitali ya Kwangwa, Mara, Burigi, Chato, Simiyu, Uhuru, Dodoma. Katika kipindi cha miaka 4 utawala wa Rais Magufuli, serikali iliweza kuajiri watumishi wapya 134,000 ni 13,479 watumishi wapya hawa. Takwimu hiyo ilitaka kunichanganya kidogo. Na pia gazeti hili linaandika kuhusu serikali ya watoa hofu wananchi kuhusu mafuta ya kula. Mkuu wa wilaya Hai awapa siku 4 maafisa utumishi kushughulikia madai ya walimu. Hizi ni baadhi ya taarifa katika gazeti la Tanzanite.
Baada ya hapo sijasikia habari ya kilimo. Malembo, umesikia?
Na hapana.
Bado. Haya, tuendelee Nipashe. Tutafuata tathmini mwisho wa siku tunafanya nini na sisi kama vyombo vya habari.
Naam.
Mimi na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni shehena mafuta kula yatua kuokoa uhaba. Dkt. Mwinyi agiza fedha za mapinduzi zipelekwe elimu. Lukuvi apiga stop viongozi kuuza ardhi. Lakini pia kuna sakata la mwanafunzi kudaiwa kubakwa na mwalimu latua kwa DC. Bei ya samaki wa kukaangwa juu kisa mafuta. Hilo ni gazeti Nipashe. Malembo.
Naam.
Tuendelee nani?
Twende katika gazeti la Uhuru.
Naam.
Linaandika Rais Mwinyi abadili matumizi fedha za sherehe Mapinduzi, aeleza zitumike kuboresha huduma za jamii, uchumi Zanzibar. Mapato yaongezeka kutoka bilioni 22 hadi bilioni 36.9. Waziri Mwambe awatoa wasiwasi wananchi uhaba mafuta ya kula. TMA yaendelea kutoa tahadhari ya mvua. Lukuvi wapiga stop viongozi vijiji vitongoji kuuza ardhi. Na pia CCM Zanzibar yataka ianzishwe mahakama dhidi ya mafisadi.
Flora, umesoma kote kweli hujapata kilimo?
Kuna hii ya TMA yaendelea kutoa tahadhari ya mvua, wakulima wanahusika hapa, lakini pia Lukuvi apiga stop viongozi vijiji vitongoji kuuza ardhi. Hapa wakulima wanahusika.
Flora, unatafuta namna. Basi ngoja nisome gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa kabisa ni Dkt. Mwinyi afuata nyayo za JPM kubana matumizi. Lukuvi apiga marufuku viongozi vijiji vitongoji kuuza ardhi. Hajasema ni ardhi ya nini, ili gazeti ni Jamvi la Habari. Biteko aonya wanaouza kununua madini majumbani. Shehena mafuta ya kula kuingizwa sokoni kumaliza uhaba. Hizo ndio habari kubwa zimepata kibali katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa kwanza.
Gazeti la Majira linaandika Rais Mwinyi anasema Zanzibar tusahau tofauti zetu, asema serikali ya umoja wa kitaifa ni faraja kutowavumilia wanaofanya vitendo vya kuvunja amani, anika mafanikio miaka 57 ya mapinduzi. Serikali yapiga marufuku viongozi wa vijiji vitongoji kuuza ardhi. Profesa Kanywanyi azikwa jijini Dar. Kariakoo Dabi, mwana kulitafuta mwana kulipata kombe la mapinduzi Zanzibar. Hili ni gazeti la Majira na pia sasa gazeti la Habari Leo.
Ngoja nihamie kwenye teknolojia ya hard copy. Wanasema hard copy ama nini? Hard copy kwa Kiswahili nakala ngumu.
Nakala ngumu.
Gazeti Habari Leo, Dkt. Mwinyi apania biashara zaidi EAC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini Lukuvi azuia viongozi wa vijiji vitongoji kuuza ardhi. Serikali yatoa neno uhaba wa mafuta ya kula. Warioba aongoza mamia kumzika Profesa Kanywanyi. Wanasiasa wasifu kasi ya kutatua kero. Nilisema kwamba tusije tukasema tumefunga magazeti ya kitaifa, alafu tukasema hakuna habari za kilimo. Sasa tumemaliza na Habari Leo. Sekunde 30.
Tathmini yangu narudia pale pana, nimekuwa nikisema kwamba kama asilimia 65 ya Watanzania wanajishughulisha na kilimo, tafasiri yake hawa wakiamka asubuhi wanapaswa wakutane na taarifa zinazohusu uzalishaji na changamoto zao. Sasa ukiangalia kwenye magazeti haya mliyosoma, utaona zipo kwa sehemu, kwa maana ya kwamba mfano swala la mafuta linajulikana kwamba ni changamoto sasa hivi, lakini jitihada za serikali zinaonyesha kutatua. Kwa hiyo utaona hata hiyo samaki za panda bei kwa sababu ya uhaba wa mafuta ni kwa sababu ya mafuta, lakini tulipaswa sasa tusikie tunaona uchumi wetu unakuwa kwa kupitia Ziwa Victoria ambao sasa hivi tunapakia samaki moja kwa moja kwa ndege kupeleka Ulaya.
Naam.
Haya, tumeingia nchi miongoni mwa nchi 10 zinazozalisha pamba duniani. Tunapaswa sasa hiyo wachambuzi, watu wa habari wangekuwa wanaonyesha na maeneo ya kimkakati ya serikali. Haya, SADC hivyo, halikadhalika ujio wa rais wa Msumbiji tungeonyeshwa. Kwa hiyo wakulima wengi wangekuwa hata wanazikimbilia sasa hizi taarifa kwa kujua kwamba wakikaa, wakisikiliza, wakifuatilia TBC Jambo Tanzania wataona kwa sehemu kubwa wameguswa kwenye maisha yao.
Naam.
Tunawapa dondoo, tunawaambia wakakamate nakala, habari ziko ndani.
Okay.
Na
Gazeti la Champion, Janet, kwa upande wa michezo linaandika Simba Sports Club ushambuliaji, na kuna habari picha ambazo zinaambatana na ripoti hii.
Karibu.
Kwa upande huu ni Yanga, kwa upande mwingine ni Simba. Simba Sports Club inawakosa mastaa 9, Yanga 7. Yanga yaongeza striker mmoja, na pia kuna Yanga Sports Club ya shusha striker kwa milioni 300, aga mashabiki kumtambulisha kesho. Mkude akutana na mabosi Yanga usiku. Stars ya ibana Congo da. Upande wa nyuma gazeti la Champion linaandika Liverpool uso kwa uso na Man United FA. Mesut Ozil akaribia kutua Fenerbahce. Man U bado tuna kazi ya kufanya, ni kauli ya Ole Gunnar Solskjaer ambaye ni kocha wa Manchester United.
Flora, nimalize na gazeti Mwanaspoti na habari kubwa ni ile shughuli ya leo ile fainali. Wanasema ni fainali ya maajabu, Mwanaspoti anasema Mapinduzi Cup leo Jumatano saa 2:15 usiku, Yanga na Simba.
Wanasema kwamba shusheni Luizi, mtamkuta Saido Kaze, tunashusha muziki mzito usiku. Matofali nasema hii ni fainali ya kibabe, wachezaji kuchafuka noti. Ole naye kagoma kusajili, huku Liverpool United ni vita mpya. Na ndivyo tunakamilisha mtazamaji dondoo za magazeti na sehemu ya kwanza ya Jambo Tanzania. Muda si mrefu utakuwa na Flora Mwano kwa taarifa ya habari.
Kipindi cha Mizani wiki hii tutakuwa na Abbas Mwalimu, Roy Sarungi, Dr. Harun Kondo na Goodluck Nyingo tukichambua kwa kina uchaguzi wa Marekani pamoja na uchaguzi wa Uganda. Usikose kipindi hiki kitakachokujia mbashara kikiendeshwa na Dr. Ayubu Rioba Chacha. Ni Jumatano tarehe 13 Januari mwaka 2021 kuanzia saa 3 kamili usiku na kurudiwa ni siku ya Alhamis tarehe 14 Januari mwaka 2021 saa 9 alasiri. Ni hapa TBC1 penye ukweli na uhakika.
Na mtazamaji, karibu tena katika Jambo Tanzania, ngo ya pili ya taarifa habari. Mimi ni Flora Mwano. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amesema wilaya ya Chato ni kitovu cha uhifadhi na utalii kutokana na eneo hilo kuwa na vivutio vya uhifadhi wa miti, hifadhi za taifa pamoja na utalii wa ziwa. Waziri Ndumbaro amesema hayo wakati akikagua shamba la miti la Biharamulo lililopo wilayani Chato mkoani Geita na kutoa agizo kwa wafugaji na wakazi wanaozunguka hifadhi za taifa kuacha mara moja tabia ya kufugia katika hifadhi mifugo yao. Nazareth Ndekia na taarifa kamili.
Waziri wa Maliasili na Utalii anakagua shamba la miti la Biharamulo iliyopo wilaya ya Chato mkoani Geita. Akizungumza na watumishi wa shamba la miti Biharamulo, Waziri Dr. Ndumbaro akatangaza kuwa wilaya ya Chato kuwa kitovu cha uhifadhi na utalii kanda ya Ziwa.
Leo siku ya mapinduzi, mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na sisi tunafanya mapinduzi katika sekta ya uhifadhi na utalii. Kwa maana hiyo, naitangaza Chato kuwa kitovu cha uhifadhi na utalii katika kanda ya Ziwa. Tutakachokifanya hapa ni kuleta muunganiko wa utalii kutoka Serengeti, tutapita gafu ya Speke, tunaingia kwenye maji saa 8 Rubondo Chato, tunakwenda na Burigi Chato. Tunataka tuwasaidie ya Tanzania kuleta watalii katika uwanja wa ndege wa Chato.
Waziri Dr. Damas Ndumbaro ameagiza watumishi kufanya kazi kwa weledi pamoja na kutoa rai kwa Watanzania.
Uhifadhi na utalii unachangia asilimia 17.5 ya GDP ya nchi hii, unachangia asilimia 25 ya mapato ya fedha za kigeni. Kiuchumi ni eneo muhimu sana.
Naye kamishna wa uhifadhi wa wakala wa huduma za misitu Dos Santos Silayo amesema watajitahidi kuhakikisha ndani ya miaka 20 ijayo watamaliza kupanda miti katika shamba hilo pili kwa ukubwa nchini.
Hakikisha kwamba kwa miaka inayokuja tutakuwa tunapanda wastani wa hekta 2000 kwa mwaka ili kwenda na kasi ya upandaji na kuhakikisha kwamba katika kipindi cha muda mfupi, katika kipindi cha miaka chini ya 20 tunaweza kuwa tumemaliza kupanda eneo hili na tutakuwa tumeanza pia uvunaji.
Baadhi ya wakazi wanaozunguka hifadhi hiyo wamesema wananufaika na shamba hilo kwa kupata ajira.
Faida yake tunaiona, maana kipato kama ni kutafuta pesa kama ya matumizi na penyewe tunaipata kama kawaida, na maana tumeshafurahia sana kwa kuwa karibu na huu msitu.
Nazareth Ndekia, TBC, Chato, Geita.
Siku mbili baada ya mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela kusema kwamba mkoa huo umekuwa kinara kwa uingizwaji wa dawa za kulevya, Na kuzitaka mamlaka husika kuwabaini wale wote wanaohusika. Gari moja ya kusafirisha maiti imekamatwa ikiwa imebeba mihadarati mkoani humo. Taarifa zaidi na Betha Mwambela kutoka Tanga.
Hapa ni mbele ya ofisi ya makao makuu ya Wizara ya Mambo ya Ndani mkoa wa Tanga. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, gari la kusafirishia maiti lenye namba za usajili T 569 DSZ limeonekana hapa likishusha shehena zinazosadikiwa kuwa ni mihadarati, na hii imetokea ikiwa ni siku moja tu toka kutolewa kwa agizo kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga Martin Shigela kuhusiana na uingizwaji wa dawa za kulevya.
Mamlaka ya madawa ya kulevya Tanga sisi tuna play number 2. Dar es Salaam ya kwanza, ya pili Tanga. Sasa ya pili kwa ubaya, sio kwa uzuri. Kwa tuna wajibu wa kuhakikisha tunaweka mikakati ya kupambana kudhibiti madawa ya kulevya. Na tunaona, sio kwamba tuoni. Tunaona, sio kwamba tuoni. Ukija jiji hapa wanakuambia tu. Kwamba mkuu, nenda ile barabara ile. Barabara namba fulani, barabara namba fulani, barabara namba fulani. Hata kama ni magnitude yake ni ndogo, lakini ndio hiyo watu wanatumia madawa ya kulevya wanageuka, akili zao zinakuwa hazina uwezo wa kuzalisha. Sasa moja, madawa yanatoka wapi? Yanafikaje pale? Kwa sababu pale hawazalishi. Pale yanaletwa pale. Yanatokea kwa nani? Yanaingiaje? Sasa lazima tuchukue hatua. Watu wetu bado watiifu. Hatujawa na taifa la watu ambao sio watiifu. Ni sisi mamlaka zetu kulegea katika uchukuaji wa hatua. Kwa hiyo tujipange vizuri kwenye madawa ya kulevya. Na tusingependa kwa kweli kuendelea kuwa namba 2 kwenye mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Tungependa tuondokane na hilo. Kwa hiyo swala la ulinzi, wahamiaji haramu, madawa ya kulevya, magendo. Tulikuwa na sukari nyingi hapa, tulikuwa na mafuta mengi sana hapa. Na kata zetu zinaingiza tu. Na unapigiwa simu, wala sio kwamba anaingiza mchana usiku. Wanaingiza usiku, mchana kweupe. Kwa mkoa kuna chombo hapa kinashusha mzigo, kina mifuko 200, kina mafuta madumu 60, na watu wamejaa, wala sio kwamba ni uficho, kwa sababu mzigo mkubwa kama ule watu wengi wanahangaika kuubeba. Wenye viti wa vitongoji wapo, wenye viti wa vijiji wapo, wenye viti wa mitaa wapo. Waheshimiwa madiwani, tuifanye hiyo kazi. Tusikubali maeneo yetu yakaendelea kuchafuliwa na watu wasiokuwa waadilifu na waaminifu.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani hapa limesema litaendelea na operesheni ya kuwakamata wale wote watakaojihusisha na uingizwaji wa dawa za kulevya katika wilaya zote 8 za mkoa wa Tanga. Betha Mwambela, Tanga.
Mkazi wa kijiji cha Gilia wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Charles Busungu, ambaye mke wake anaishi ng'ambo ya mto, amelazimika kujenga daraja la miti ili aweze kumfikia kirahisi na hivyo kuwanufaisha wananchi wengine wanaovuka kutumia daraja hilo ambao awali walikuwa wakipata adha kubwa wakati wa mvua. Daraja hilo limegeuka kuwa fursa ya kujiingizia kipato ambapo kila anayevuka hutozwa kiasi cha shilingi 500 na daraja hilo amelipa jina la Salenda. Taarifa zaidi na Pasco Michael.
Sana limeitwa Salenda.
Madaraja mawili ya miti yaliyojengwa kwa ubia wananchi wa kijiji cha Gilia wilaya ya Bariadi yamewapunguzia wananchi adha ya kuvuka. Mto Duma ni miongoni mwa mito mikubwa inayotiririsha maji yake Ziwa Victoria. Mto huo hauna daraja. Wananchi wakati wa msimu wa mvua wanahangaika. Charles Busungu anaamua kujenga daraja la miti.
Tumetengeneza daraja na huyu mzee. Huyu alikubali kutoa gharama, wengine waliogopa. Huyu alikuwa anatoa gharama, ameuza ng'ombe zake sana. Na tumetengeneza karibu milioni 12 ni 1,850,000. Nilikuwa na mke hapo hapo Gilia. Nilikuwa nahangaika sana namna ya kupita. Sasa nikaona kwa sasa nitafanyeje hapa? Nikitengeneza hapa si nitakuwa navuka naenda kwa mke wangu. Ndio sababu moja wapo ya kutengeneza daraja la kule. Na huku sasa nilivyofikiria hawa watu wa mgodini watateseka mno wakati wa masika. Hawajui kwamba ni nini. Wengine wanauliza kwamba mnatengeneza nini hapo?
Tunatengeneza daraja la miti. Watakuwa wanapita, mtakuwa mnapita kwa sababu wote mtakuwa mnapita, hata mkuu wa wilaya, hata mheshimiwa rais atakuja kushuhudia.
Ananufaika vipi na daraja hilo?
Kwa sasa hivi kipindi sasa hivi kimekuwa tena chini, tunapata 100,000 na kitu hivi au na 50. Kile kipindi cha nyuma wakati mawe yanapita hapa nilikuwa najipatia kipato, naweza nikapata 500,000 au 400,000 Kwa siku.
Kwa siku.
Watumiaji wa daraja hilo wakashukuru, huku mkuu wa wilaya Bariadi Festo Kiswaga akawapongeza wabunifu hao.
Ubunifu mimi naupongeza kimsingi, ametusaidia na yeye ananufaika, lakini zaidi tunanufaika sisi tunaovuka.
Shida kubwa hapa ni kwamba kabla hii daraja tulikuwa tunafika tunaachia hapa wateja, then wanakuja kutoka kule wanawachukua tukwenda.
Huu wa masika ambao serikali haijajenga daraja, mvumbuzi huyu amejenga madaraja mawili ambayo yanasaidia shughuli za kijamii kuendelea kwenye mgodi huu. Naomba kama mkuu wa wilaya nikupongeze sana kwa ubunifu.
Asante sana.
Hapa sasa ilikuwa tatizo la kuvuka, kaweka daraja na ipatia fedha. Lakini niwahakikishie wananchi wa eneo hili kwamba serikali imeona na kupitia mapato hayo hayo ambayo yanapatikana na madini tutahakikisha kwamba lao tunatengeneza kivuko ili kusudi na magari yaweze kupita, kwa sababu hili daraja linapita tu watu, magari hayawezi kupita.
Naam, tukiachana na ripoti hiyo kutoka Bariadi Simiyu, sasa ni taarifa nyingine. Wanawake wa kikundi cha White Doves kilichopo halmashauri ya mji wa Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe wameunga mkono jitihada za serikali kwa kumjengea nyumba Bwana David Mbwilo na mkewe kutokana na hali duni ya maisha walionayo. Wakizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi nyumba hiyo iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 8, wanawake hao wamesema lengo la kufanya hivyo kwa jamii ni kupunguza baadhi ya changamoto zilizopo kwa watu wasiojiweza. Ines Tobias kutoka Songwe ana taarifa zaidi.
Hafla ya kukabidhi nyumba hiyo kwa familia ya David Mbwilo na mkewe, kwanza walianza na burudani. Nyumba ikakabidhiwa.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunazindua nyumba hii.
Furaha ya kukabidhiwa nyumba kwa wazee hao inaambatana na shukrani.
Nawashukuru sana sana sana, mara mia kidogo. Muendelee kuwa hivyo hivyo na Mungu awalinde.
Na Mungu awabariki kwa yote mliyoyatenda. Mungu awaongezee maradufu. Tulipokuwa hapa hatukutegemea kwamba mambo yatakuwa hivi.
Ni lipi lengo la kufanya hayo?
Sisi tumejitolea kuwasaidia wazee wasio na uwezo ili kwamba na wenyewe wajisikie kwamba wako pamoja na sisi, wapo duniani. Kwa hiyo ndio lengo letu kubwa.
Ushauri kwa serikali ukatolewa.
Tunaomba serikali iangalie sana watu kama hao. Watu wengine wanapoteza maisha kwa kukosa tumaini. Kwa hiyo serikali ichukulie uzito juu ya jambo hili.
Licha ya kuwepo kwa mafanikio makubwa kama hayo kwenye kikundi cha wanawake, zipo baadhi ya changamoto zinazowakabili.
Changamoto zinazotusumbua sana saizi, hatuna sehemu ya kukutaniana, hatuna sehemu ya kukaa kufanya vikao. Tunahangaika sana kwenye makumbi ambayo tunalipia, hatuna sehemu rasmi. Ndio hizo changamoto ambazo zinatokea.
Kutoka hapa mkoani Songwe, ni mimi Ines Tobias, TBC.
Wananchi katika manispaa ya Musoma mkoani Mara wameipongeza serikali kwa kuanzisha ofisi ya ardhi mkoani humo, hali ambayo imeweza kurahisisha upatikanaji wa huduma za ardhi katika eneo hilo. Wametoa pongezi hizo wakati wa zoezi la kupokea hati za ardhi zilizoandaliwa na kutolewa na ofisi hiyo, ambapo wamesema awali walikuwa wakitumia gharama kubwa kusafiri kwenda Simiyu na Mwanza kufuata hati. Kutoka mkoani Mara, Pendo Mwakiembe anatuarifu zaidi.
Katika kuhakikisha inatatua migogoro ya ardhi, serikali ya awamu ya tano ilianzisha ofisi ya ardhi kila mkoa, lengo ikiwa ni kusogeza huduma hiyo karibu na wananchi.
Zamani kupata hati kama ilikuwa ni kuchukua gharama nyingi, sio tena kwa kwenda Simiyu mara Mwanza, na process ilikuwa nyingi, lakini kwa sasa hivi hapa mkoa Mara mara moja tu upate hati yako unafanya mambo. Pia hati itanisaidia kwamba labda ikiwa na shida na hela, labda akara mtoto nitaka kujenga nyumba na mambo mengine, mambo yanaweza kwenda vizuri, kapata hela na mambo yake.
Hii hati itanisaidia pia Kufanya maendeleo, maana sitaishia hapo tu. Kwa kutumia hii hati naweza nikanunua kiwanja kingine.
Msingi ni kuwaasa tu wenzetu waendelee kupata hati na kulipia hati walizopewa na mamlaka zetu.
Kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Mara Jerome Kiwia anawataka wananchi hao kuhakikisha wanalipa kodi ya ardhi kama ilivyoelekezwa.
Na ninyi hapa ambao mliopokea hati, basi mtakapokwenda msisahau kwamba kila mwaka mnatakiwa mlipe kodi ya pango la ardhi. Kila mwisho wa mwaka tarehe 30 Juni, yani tarehe 30 mwezi wa 6 ndio mwisho wa kulipa kodi, lakini umewekwa utaratibu wa serikali kwa miezi 6 ile mpaka tarehe 31 Disemba.
Akizungumza katika tukio hilo, mkuu wa wilaya Musoma Daktari Vincent Anei anawataka wananchi kutojihusisha na vishoka ambao wamekuwa chanzo kikubwa cha migogoro ya ardhi.
Kuna vishoka kwenye ardhi. Kuna vishoka kwenye ardhi. Watumie watu wa mtaani kuandikisha ununuzi wa ardhi. Ununuzi wa ardhi, ukitaka kununua nenda kwa afisa ardhi wa manispaa ya Musoma. Njoo kwa kamishina wa ardhi, atakuambia hili eneo ni halali. Badilisheni taratibu za mirathi, muandike kwamba hii nyumba nani anasimamia, nani amerithi. Ukiacha holela, watoto wanapigana kila siku ofisi ya mkuu wa wilaya na mahakamani, hawamalizi. Mimi ukiondoa tu mambo ya mirathi na nini na migogoro ya ardhi, sina ugomvi hapa mjini.
Julai 4 mwaka jana, ofisi ya ardhi mkoa wa Mara ilizinduliwa rasmi na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi, na sasa kazi ni moja tu, kutatua migogoro sambamba na kushughulikia masuala yote ya ardhi. Pendo Mwakembe, TBC.
Naam, na serikali imeanza kutekeleza ujenzi wa barabara ya mchepuo kwa kiwango cha lami ya Mlangali wilayani Ludewa mkoani Njombe, ikiwa ni ahadi ya Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan alipozuru wilayani humo. Taarifa zaidi tutaipata hivi sasa. Tujiunge na mwandishi wetu Tatu Abdalla.
Ujenzi wa barabara hiyo umeanza kwa kufanyika zoezi la upimaji na uwekaji alama. Wakazi wa kijiji cha Itundu kata ya Mlangali wamesema alikuwa akisubiria kwa muda mrefu.
Barabara ya lami hii haipiti kwenye eneo ambalo sasa hivi tunalizungumzia. Tuliwahi kuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu alipopita hapa kusudi tuweze tukijua barabara itapita kule Mlangali ndani, wasituache kwenye pacha hii, kwa sababu ukizungumza Ludewa unazungumza Mlangali.
Inaturidhisha kwa sababu tumeshaona kwamba wakandarasi wameshafika site kwa ajili ya kuanza kazi.
Sisi tunashukuru kwa sababu haya mashimo mashimo ambayo yapo kwa barabarani humu kwa kweli yanasumbua hata kwa usafirishaji. Alafu pili, ikijengwa itaboresha mambo mengi, yataenda vizuri.
Mkandarasi anayetekeleza mradi huo Mhandisi Christopher Mpenda wa kampuni ya ujenzi ya Kipera amesema barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 1 na mita 2 inatarajia kukamilika ifikapo Juni mwaka huu.
Mita 600 na tunaendelea na utaratibu wa kufanya alignment. Kwa hivi sisi hatusimami kwa sababu ya mvua. Tuna kazi za wakati wa mvua na kuna kazi za wakati wa kiangazi. Kama mbunge au kama afisa tarafa walivyokuwa anaeleza hapa, sisi tunaendelea na kazi ya alignment. Alignment inatusaidia kujua mabomba kama yapo. Ni kipindi hiki sasa idara ya maji wanaweza kuyahamisha na kufanya kila chochote.
Baadhi ya viongozi wa wilaya hiyo wamesema uboreshaji huo wa barabara utainua uchumi wa wakazi wake.
Wananchi wa tarafa yangu hususan wakati ya Mlangali kwa muda mrefu sana walikuwa wana kiu kubwa barabara hii iweze kuwa ya lami, kwa sababu ukizingatia Mlangali ni kama habu ya biashara katika ukanda wa milimani. Kuna maduka makubwa ya jumla hapa lakini pia hata ofisi za makao makuu ya tarafa zipo hapa na kadhalika. Kwa hiyo watu kutoka sehemu mbalimbali vijijini wanakuja kuchukua bidhaa zao hapa.
Sana na ni eneo ambalo lina idadi kubwa sana ya watu, na kama ambavyo unaona nyumba hizi, huu ni mji mkongwe wa siku nyingi. Kuna kituo cha afya kiko hapo ambacho kinafanya upasuaji kabisa, watu hawaendi tena kutafuta huduma za uzazi mbali. Kwa hiyo barabara itasaidia pia wagonjwa kwenda kwenye kituo cha afya kwa urahisi.
Tatu Abdallah, TBC, Ludewa, Njombe.
Naam, ripoti ya Tatu Abdalla kutoka Ludewa inahitimisha taarifa yetu ya habari katika Jambo Tanzania. Endelea kuwa nasi, baadaye tena tuna mambo mengi kwa ajili yako.
Tafakuri baada ya habari.
Kwa bidii nenda, tunakutuma kwenda kusema mapinduzi tutashinda lazima.
Mapinduzi daima, mapinduzi daima mbele, na yadumu daima. Mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Tarehe 12 Januari ni siku ambayo wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla tunaadhimisha siku ya mapinduzi matukufu yaliyofanyika tarehe 12 mwezi Januari mwaka 1964. Mapinduzi yaliyofanyika chini ya uongozi wa jemedari shupavu Sheikh Abeid Amani Karume, ambaye alikuwa ni mwasisi na kiongozi wa chama cha Afro Shirazi visiwani humo. Tafakuri inatoa pongezi kwa Wazanzibari wote, inatoa pongezi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na inatoa pongezi kwa Watanzania wote kwa ujumla katika maadhimisho haya ya miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa kifupi, mapinduzi ya kweli ni mabadiliko yanayowakabidhi madaraka wananchi walio wengi haki yao ya kujitawala kikamilifu kutoka mikononi mwa utawala wa walio wachache. Na hicho ndicho kilichotokea tarehe 12 Januari mwaka 1964, kwani Sheikh Abeid Amani Karume, kwa kuzingatia maslahi ya Wazanzibari wote, aliuondoa madarakani utawala wa sultani aliyepewa mamlaka hayo ya kuitawala Zanzibar katika uhuru bandia wa visiwa vya Zanzibar uliotolewa na wakoloni wa Kiingereza mwaka 1963. Na haya ndiyo mapinduzi yaliyoleta sio tu uhuru wa Zanzibar, bali pia maendeleo kwa Wazanzibari wote pasi na kujali mipaka wala rangi zao. Na mbegu hii ya mapinduzi matukufu imechipua, imekuwa na sasa imezaa matunda mengi tu. Matunda ambayo ni pamoja na muungano uliozaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ujenzi wa miundombinu mbalimbali visiwani Zanzibar, na hii ikiwa ni pamoja na kuimarishwa kwa huduma mbalimbali zikiwemo za elimu, afya, uchukuzi na usafirishaji, pamoja na makazi ya wananchi. Haya ni mapinduzi ambayo sio tu yamekuza uchumi wa Zanzibar, bali pia yanapeperusha jina la visiwa hivyo kimataifa. Ewe Mwenyezi Mungu, endelea kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sasa, wakati tunaadhimisha miaka 57 ya mapinduzi, Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, tusibweteke jamani, na kuridhika na mafanikio haya yaliyofikiwa ndani ya kipindi hiki. Cha msingi ni kujiuliza kwamba, je, tutayadumisha vipi mapinduzi haya matukufu? Mosi ni kuyalinda kwa vitendo mapinduzi yenyewe. Hii ni pamoja na Wazanzibari kujitambua kuwa sisi ni kitu kimoja. Tudumishe umoja kama ilivyodhihirisha Serikali ya Mapinduzi hivi sasa kwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Na pili jamani, ni kuchapa kazi. Tuyadumishe mapinduzi kwa kuchapa kazi ili kuhakikisha malengo ya serikali inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi yanawafikia Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla, huku tukiimba kwa vitendo wimbo ule usemao mapinduzi daima, mapinduzi daima mbele. Na Mungu yabariki mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Na hiyo ndiyo tafakuri yetu ya leo.
Naam, asante kwa kuendelea kuchagua TBC na kutufuatilia kupitia Jambo Tanzania. Na sasa ni wasaa wa kujiunga na wenzetu ambao wako makao makuu ya nchi yetu jijini Dodoma. Tafadhali watu kutoka Dodoma, karibu na pokea kijiti hiki kutoka Dar es Salaam.
Natangaza kwa muda huu kutokea hapa, na kubwa zaidi lililotuleta hapa ni tunafanya tathmini ya sherehe za miaka 57 ya mapinduzi ya Zanzibar ambazo zimeadhimishwa rasmi jana kwa sherehe na shamra shamra za hapa na pale. Sasa tunafanya tathmini pana ya mapinduzi haya ya Zanzibar. Kumbuka yalikuwa na malengo mengi tu, lakini sasa ndani ya miaka hii 57 ni namna gani malengo hayo yamefikiwa? Hapa studio nimemwalika mchambuzi wa masuala ya kisiasa Jawadu Mohamed. Tutazungumza naye mengi tu kuhusiana na hayo, lakini kubwa zaidi ni kwamba tayari mapinduzi haya yamefanyika jana pale Zanzibar kwa kusherekewa na Watanzania na Wazanzibari wote kwa ujumla. Bwana Jawadu, habari za asubuhi.
Habari nzuri nzuri, namshukuru Mungu. Mapinduzi yamepita.
Yamepita.
Sasa kilichobaki ni hiki ambacho unakisema ni tathmini kwamba haya mapinduzi yanatufunza nini.
Kwanza lengo kubwa la mapinduzi ilikuwa ni kuondoa yale matabaka yaliyokuwepo kipindi kile baina ya walionacho na wasio nacho, lakini vile vile ilikuwa ni kuondoa Wazanzibari kuondokana na yale madhila yaliokuwa kukumbana nao kipindi cha utawala wa Sultan.
Bila shaka na sio nacho ndio ama hakika
Ndani ya miaka 57 hii namna gani haya yamefikiwa? Maana ni umri wa mtu mzima huu.
na ni kweli kabisa. Kusema kweli kuna hatua zimepigwa. Ukilinganisha mwaka 64 wakati ambapo Zanzibar yenyewe ilikuwa na watu karibu 320,000, na leo wakati Zanzibar inatajwa ikiwa na watu karibu 1,600,000 na ushe. Ukiangalia jamii ya Zanzibar kabla ya mapinduzi na baada, wakati wa mapinduzi na baada ya mapinduzi, bila shaka utaona kweli kuna hatua kubwa sana ambazo zimepigwa katika eneo la kijamii, katika eneo la kiuchumi, katika eneo la kisiasa, lakini hata katika eneo la kiutamaduni. Watu wanaweza kusema kwamba yale madhila ambayo Wazanzibari waliyaishi, yale madhila ambayo yaliwakandamiza watu, yaliwanyima fursa za kiuchumi, yaliwanyima fursa ya kukutana, fursa ya kielimu, fursa ya kujitambulisha kama Mzanzibari, fursa ya kiuzalishaji mali, ni kama yamepungua sana na kama sio kuondoka kabisa. Lakini changamoto kubwa ambayo tunapaswa kutafakari na Wazanzibari kwa wakati wao kuiangalia ni ikiwa kweli lengo la mapinduzi limefikiwa. Kwa miaka hii 57 ambayo tunatathmini mapinduzi, hilo ndio swali la msingi ambalo lazima tulitafakari. Kwa kweli ile lengo la kwanza ambalo lilikuwa ni kuondosha utawala dhalimu wa wale ambao walikuwa wanakandamiza watu kwa rangi zao, kwa mionekano yao, kwa uchumi wao, kwa asili yao, tayari hilo limeshakamilika. Hakuna uwezekano wowote wa ukoloni kurudi Zanzibar. Hilo lengo la kwanza lilikamilika. Lakini lengo la pili ambalo lilikuwa ni kuweka utawala wa watu, utawala ambao unatokana na Wazanzibari wenyewe, utawala ambao utawaonea huruma Wazanzibari, utawala ambao utashirikiana na watu wenyewe katika jitihada na mapambano makubwa ya kuwaletea maendeleo. Hilo nalo lilikamilika. Lakini lengo la tatu ambalo ni shabaha kubwa ni ile shabaha ya mapinduzi yenyewe, kama imefikiwa au haijafikiwa. Sasa mimi ninachokiona ni kama kumekuwepo na kuburuza miguu katika baadhi ya maeneo, hasa yale ambayo yanahusu maisha ya watu. Kumekuwepo na licha ya koloni hawa kuondoka, kwa mfano bado ubaguzi umekuwa ukiendelea endelea katika baadhi ya maeneo. Licha ya koloni kutoka, bado watu wameendelea kudhulumiana, bado watu wameendelea kukandamizana, bado watu wameendelea kuishi kwa kutizama rangi na asili ya watu wenyewe. Sasa mambo haya Kwa kipindi kirefu kusema kweli yamekuwa yakitatiza sana jitihada za maendeleo za viongozi, na ndio maana hata viongozi utamsikia hata Daktari Mwinyi, Mheshimiwa Mwinyi amekuwa akitaja wanapokuwa wanaapa pale wanasema tutayalinda mapinduzi. Sasa hili kulinda mapinduzi limekuwa halieleweki vizuri kwa watu wengi, kwamba wanadhani kulinda mapinduzi pengine ni kuwa na vifaa vikubwa vya kijeshi, kuwa na mizinga na nini, ili kuwe na visu na nini. Sio kweli. Kulinda mapinduzi ni kulinda ile shabaha ya mapinduzi yenyewe. Watu kama walipindua kuondosha dhulma, basi muishi katika misingi ya haki na usawa. Kama watu walipindua kuondosha ubaguzi, basi muishi katika misingi ya kutobaguana. Kama watu walipindua kuondosha unyonge wa kijamii, kwamba kuna jamii zilikuwa zinakandamizwa, basi muishi katika misingi ya kutokandamizana na kujariana na kuthaminiana. Sasa mnapokuwa mnaishi katika hilo hali, mnapokuwa mmejiwekeza katika mlengo huo, mnakuwa mnalinda mapinduzi. Na bila shaka hata wale mliowaondosha kule waliko Uingereza, malkia akiwa wanatizama kule waliko Omani, walikokuwa na watawala, wanaona kweli kwamba hawa watu tuliokuwa tumewakalia wakati fulani, sasa ni watu katika mlengo mwingine. Hata wanapokuja kama kuwatembelea, wanaona kuna kitu cha mabadiliko ambacho
Wamebadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
wamebadilika pakubwa.
Uthubutu ulioonyeshwa na Mzee Abeid Amani Karume na kundi lake wewe uwezo wako ni mdogo, mtawala na uwezo mkubwa, kuamua kuingia barabarani kuanza kuutoa utawala ule. Nini tumejifunza katika hili?
Hiyo ni hali ambayo unaweza kutaja ni uzalendo, lakini unaweza ukataja ndio hali ambayo kila si tu Mzanzibari lakini Mtanzania anapaswa kuwa nayo. Pale ambapo yanatokea mambo, inatokea hali au inatokea jambo ambalo halionyeshi kuleta ustawi kwa watu, linaonesha kukandamiza watu, linaonesha kuleta giza katika maisha ya watu, mtu anapaswa kujitoa kwa nguvu zake, mali yake, lakini hata kufika mahala akayaweka rehani maisha yake kwa ajili ya kuondoa hali ile. Kusema kweli, wakati ule wa mwaka 64, wakati mapinduzi yanafanyika, Zanzibar ilikuwa imekaliwa na tawala ambazo zilikuwa zina uwezo mkubwa katika fedha, zina uwezo mkubwa kwa zana za silaha, lakini zilikuwa na uwezo mkubwa wa kimtandao. Sasa Mzee Abeid Amani Karume na wengine walioshiriki katika mapinduzi yale, ule uwezo na utashi na nguvu ya kuweza kuamua kwenda kukabiliana na utawala, dola ambayo iko madarakani, mkapambana nayo na mkafanikiwa kuifurusha mamlakani, na dola ikaamua kusalenda, ikaondoka, mkaleta utawala wa watu. Unaona kabisa kwamba kipo kitu kikubwa ambacho walikuwa nacho, kitu kikubwa ambacho walikuwa wanatanguliza zaidi cha wengi kuliko cha wao wenyewe, kwa sababu sina hakika kama wao wangeliamua pia kurudi nyuma, wakasema basi kila mmoja pengine atanufaika kulingana na hali yake, basi hali ingeendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo katika wakati tulionao leo, mapinduzi yanatupa somo kubwa kwamba inapofika wakati mnataka kuleta mabadiliko ya kijamii, inapofika wakati mnataka kuisaidia jamii kuleta mageuzi makubwa hata katika eneo la uchumi, ni lazima watokee watu ambao watatangulia, watu ambao watajitoa si tu maisha yao, lakini hata rasilimali zao, bila kujali wanapata nini katika faida katika zile jitihada wanazozifanya. Alimradi wametathmini na wameona kwa kufanya hivyo watakuwa wanaleta mustakbali mzuri wa kijamii na wa kitaifa. Na hilo ndilo ambalo niliona alifanya Mzee Karume. Na haya mapinduzi ambayo leo tunayataja, iko jasho kubwa sana ya watu ilitoka, ziko nguvu kubwa sana za rasilimali zilitumika, lakini yako hata maisha ya watu yalipotea katika mapinduzi haya. Sasa wakati tunayaadhimisha, tunaendelea kuadhimisha, ni lazima sasa tuzitazame zile dhamira na misingi ya mapinduzi yenyewe, tuiweze kuiishi hasa sana Wazanzibari, ili sasa mapinduzi yawe na maana katika maisha ya kila mmoja.
Mzee Karume kama Mzee Karume alikuwa ni kiongozi ambaye si mbinafsi. Ndani ya kipindi kifupi cha miaka takriban 8 hivi kutoka mapinduzi yanafanyika hadi Mwenyezi Mungu anamchukua, alifanya vitu vikubwa sana kwa pale Zanzibar.
Bila shaka.
Alitoa ardhi bure, alijenga majumba yale ya michezani ambayo imekuwa kama ndio alama ya Zanzibar.
Bila shaka, bila shaka.
Tunakumbuka hata elimu bila malipo alitoa ndani ya kipindi kifupi tu cha uongozi wake.
Bila shaka. Bila shaka.
Viongozi wa Afrika wana nini cha kujifunza katika hili?
Hilo ni funzo kubwa kwamba wakati fulani ukiangalia miaka ya 60 kuja mpaka 65, kusema kweli viongozi Wengi ambao walizishika nchi walifanya makubwa. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba walikuwa wameishi kwa muda mrefu katika dhulma, walikuwa wameishi kwa muda mrefu katika kukandamizwa, walikuwa wameishi muda mrefu katika kuibiwa rasilimali zao. Sasa wakati wanachukua zile nchi, walikuwa na hamu kubwa sana ya kuleta mabadiliko na mageuzi makubwa katika jamii zao. Kwa hiyo waliyachukua uzoefu, wakachukua maarifa na mambo mengi kutoka katika tawala zile za kikoloni, wakayahamisha, wakayaleta katika maisha ya kijamii ambayo yanahusu tawala zinazotokana na wazao. Na ndio maana si tu kwa Mzee Karume, ukiangalia hata Mwalimu, hii miaka ya mwanzo tunakuja mpaka Azimio la Arusha la mwaka 67, lakini mpaka inakuja miaka ya 70, yako mageuzi makubwa sana ya kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni yalifanyika katika nchi hii. Na kusema kweli ni msingi huo ambao hata leo tunauendeleza mpaka leo. Hata serikali zilizopo sasa zinafanya haya yanayofanyika kwa sababu iko misingi mikubwa ambayo hawa watu waliweka. Kwa hiyo utaona kwamba viongozi wetu wa sasa na wa bara la Afrika, lakini pia hata kwa mtu wa kawaida, yako mambo ya kujifunza makubwa sana. Moja ni hili swala la kujitoa. Kusema kweli, moja ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikizikuta jamii zetu hizi za sasa ni ile hali ya mtu kutaka kufanya kitu kwanza, akifanya kile kitu apate faida yeye kwanza, yani kimpe manufaa yeye kabla hakijawapa manufaa wengine. Sasa katika kuleta mageuzi ya kijamii inakwenda kinyume kabisa na kanuni ya kuleta mageuzi, kwa sababu ukiangalia nyuma, wengi waliofanikisha mambo ni wale ambao waliyafanya mambo lakini hawakutaka faida za moja kwa moja katika yale mambo ambayo walikuwa wanayafanya.
Unataka kuniambia kwamba viongozi wa Afrika baadhi yao ambao wamekuwa waking'ang'ania sana madarakani wale ambao hawana uchungu na hizo nchi wanazoziongoza?
Unaweza kusema hivyo kwamba uchungu wao ni ule ambao wanauonesha, kwamba wanaonesha kwa sura ya nje kwamba wanao uchungu na zile nchi, lakini vitendo vyao, maisha yao, mienendo yao, wanavyoishi, wanachokimiliki na wanayoyafanya yanaonesha kabisa kwamba hawana uchungu wa kweli na zile nchi zao. Na hili limekuwa ni changamoto kubwa sana la maendeleo ya bara la Afrika, kwamba wakati fulani kuna watu wanaweza wakawa wana ubora katika jambo fulani, wanaweza kufanya kitu fulani, lakini kwa sababu kuna mtu ambaye yeye amehisi kwamba kama sio yeye hakuna mtu mwingine anaweza kufanya hicho kitu, ndio maana unaona mataifa mengi yanaendelea kuishi katika kivuli kile kile ambacho kusema kweli hakijaweza kuleta faida kubwa sana kwa maisha ya watu. Kwa hiyo mapinduzi haya ambayo leo tunayazungumza ya mwaka ya karibu miaka 57 yanabeba fungu kubwa sana la funzo, ambalo funzo kusema kweli kwa hii miaka 57 yako mambo mengi sana ambayo lazima yaendelee kufanikiwa. Kwa mfano, nitakupa mfano. Hata namna ambavyo tunayaadhimisha mapinduzi ni jambo zuri, na nimeona Mheshimiwa Mwinyi amefanya mabadiliko kidogo katika namna ya kuadhimisha mapinduzi.
Tutalizungumza hilo baadaye kidogo.
Bila shaka
Hilo turudi hapo hapo katika maadhimisho ya jana ambayo yamefanyika pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja pale Unguja. Yamefanyika katika aina yake fulani hivi, sio kama yale ambayo tumeyazoea. Na sababu kubwa ametaja Dr. Mwinyi ni kwamba ni kupunguza kidogo budget.
bajeti ni jambo la kiuweledi, lakini pia ndicho hicho ambacho nilitaka kusema kwamba ifike wakati hata mfumo wetu wa kuadhimisha mapinduzi ubadilike, kwa sababu tulikuwa tunapindua katika shabaha ya kuleta ufanisi zaidi, tulikuwa tunapindua katika shabaha ya kuondoa dhuluma, tulikuwa tunapindua katika shabaha ya kuleta mifumo mizuri ya utawala wa kisheria, tulikuwa tunapindua katika shabaha ya kuleta mifumo mizuri ya huduma za afya.
Hili unalizungumziaje?
Sasa tunapokuwa tunaazimisha, ifike wakati mara nyingine tuazimishe katika maonyesho pengine makubwa ya kiufanisi ambayo yatakuwa yanaonyesha jamii ambayo ilikuwa wakati fulani iko katika giza, wakati fulani imekwama. Sasa jamii ambayo sasa miaka 57 imejikomboa, tuionyeshe dunia, dunia ione kwamba sasa kumbe jamii hii imefika katika hatua fulani. Sasa badala ya kila mwaka pengine kufanya matembezi ni jambo zuri, kila mwaka kufanya nyimbo ni jambo zuri, lakini tufike mahala sasa kama ilivyoanza kubadilika sasa, hata haya sura ya kuadhimisha mapinduzi iwe na sura ya karne ya 21, yani iwe na sura ya kuonesha ufanisi, yale mafanikio tuliyoyapata Baada ya kuondosha zile tawala ambazo tulikuwa tunadhani au zilikuwa kwa hakika zinafanya mambo ambayo sio. Kwa hiyo yawe ni mapinduzi ambayo pengine yataonyesha ufanisi wa kijamii, mapinduzi ya ufanisi wa kiviwanda, mifumo ya uzalishaji mali, sayansi pengine katika suala la majeshi yetu. Kwa hiyo hata dunia ikiona watu tunasherehekea mapinduzi, kusema kweli ione kwamba hawa ni watu ambao wamepiga hatua kutoka katika eneo moja kwenda katika eneo jingine. Na hili mimi nimeliona tumeanza kuelekea huko kwa utawala huu ambao wa Mheshimiwa Mwinyi ambao unaenda. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kusema kweli haliepukiki. Haliepukiki kwa sababu kila ambacho tulikuwa tunakiondosha ndicho ambacho tunahitaji kukifanyiwa mageuzi zaidi na maboresho zaidi, ili dunia ituelewe kwamba tulikuwa tunapindua nini.
Tumekwisha kuizoea Zanzibar katika siasa zake tu zinafahamika kwamba ni siasa ambazo zina joto linapanda linashuka.
Bila shaka nashuka
Kwa mara ya kwanza jana tumeshuhudia watu wakizungumza kauli moja ndani ya sherehe za mapinduzi, au wapinzani au chama tawala.
chama tawala.
Hili linatufunza nini au unatazamaje Zanzibar katika miaka inayokuja?
Huo ni ufanisi, lakini hii ni dalili ya utendaji utakaokuwa umetukuka, kwa sababu kusema kweli hakuna uwezekano wowote ambavyo unaweza kuiendesha jamii na ukailetea ufanisi wa kiuchumi, wa kisiasa na wa kitamaduni ikiwa jamii ile itakuwa imeparanganyika, ikiwa jamii ile watu watakuwa hawashikani mikono, ikiwa jamii ile watu watakuwa hawasalimiani, ikiwa jamii ile watu watakuwa hawazikiani, ikiwa jamii ile itakuwa watu wanaitana majina mabaya, watu wanatengenezeana visa, hamwezi kuendelea. Sasa hiki ambacho kimeonekana jana, hiki ambacho kinaendelea kutengenezwa pale Zanzibar, ule umoja wa kitaifa, ule umoja wa kijamii, si umoja wa viongozi, umoja wa kijamii, kwa sababu tatizo ni pale ambapo viongozi mnaweza mkawa mnaelewana, lakini wananchi hawaelewani. Hapa hamwezi kwenda. Kwa hiyo mnapoelewana viongozi kama ambavyo tunaona, lazima ishuke chini, ule muafaka uje mpaka chini, uwe muafaka wa kijamii. Watu wahisi kwamba wote ni sawa, watu wahisi kwamba wanapaswa kwenda pamoja, wanapaswa kuwa na mwelekeo pamoja, wanapaswa kuzalisha kwa pamoja, lakini wanapaswa kunufaika na wanachokizalisha kwa pamoja. Hapo mnaweza kwenda. Kwa hiyo hili ndilo ambalo nimeliona linaanza kutokea Zanzibar. Na kusema kweli, ikiwa hili litaendelezwa zaidi, litawekewa misingi zaidi, na wote ambao wanahisi kwamba wanahitaji kulihujumu au wanaona halifai watadhibitiwa. Nakwambia ndugu mtangazaji, tuza hapa, miaka 5 inayokuja unaweza ukaiona Zanzibar ikiwa tofauti. Mimi sioni kwa nini Zanzibar haiwezi ikawa na sura ya Qatar. Sioni kwa nini Zanzibar haiwezi kawa na sura ya Omani leo. Sioni kwa nini Zanzibar haiwezi kuwa na sura ya visiwa ambavyo vimeendelea zaidi. Likawa ni eneo kubwa la kiuchumi lenye maendeleo makubwa, lenye watu wenye uchumi mkubwa, lenye siasa safi, lenye mifumo mizuri ya kiulinzi, lakini lenye mwelekeo mzuri sana katika uso wa dunia. Na hilo haliwezi kufanikiwa ikiwa kuna mmoja anaenda kushoto, mwingine anaenda kulia, mmoja anasema A, mwingine anasema Z. Hapo hamwezi kuendesha nchi.
Ilikuwepo serikali ya umoja wa kitaifa awali, lakini kwa bahati mbaya ikananiliu ikaparaganyika. Unadhani hii ya sasa hivi ambayo ya Dr. Hussein Ali Mwinyi na Maalim Seif Sharif Hamad ya chama chake cha ACT Wazalendo, unadhani wameshikana pamoja kiasi gani kuanzia juu mpaka chini kwa wanachama wa kawaida
Bila shaka nachokiona mimi kwa jicho langu ni nia thabiti ya umoja huo. Akitamka maneno Rais Mwinyi unaona kabisa ni maneno yanayotoka moyoni, lakini pia akiyatamka maneno Maalim Seif unayaona maneno yanatoka moyoni. Lakini zimeanza kuonekana jitihada za wakuu hawa kuwaendea wanajamii, watu katika mitaa, kuwaweka sawa.
kuwaweka sawa?
Sasa hilo ni jambo kubwa, na hilo ni eneo ambalo linapaswa kuwekewa nguvu sana, kwa sababu ikiwa huku mtatengeneza juu lakini chini bado ikaendelea kuwekwa mipasuko, bila shaka mtaendelea kuishi katika kivuli kinachoonekana juu mko pamoja, lakini jamii haiko pamoja. Mtaendelea kupokea hujuma mbalimbali, maendeleo yataendelea kusuasua, lakini pia mtaendelea kuwa na siasa ambayo wakati fulani inastawi, wakati fulani mnarudi nyuma. Sasa mnakuwa hamwezi kujenga. Kwa hiyo mimi naona dhamira ya Mheshimiwa Mwinyi na viongozi wa upinzani na Chama cha Mapinduzi chenyewe wanaelekea, wanataka kufanya mapinduzi makubwa sana katika visiwa vya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na kusema kweli, Ustawi wa Zanzibar ni ustawi wa Tanzania. Ustawi wa Mzanzibari ni ustawi wa Tanzania. Kwa hiyo ikiwa Zanzibar itafanikiwa, itapanda juu kwa namna yoyote itakavyokuwa imepanda, Tanzania inakuwa imepanda.
Lakini wachambuzi wa mambo wanasema kizazi tulichonacho sasa asilimia kubwa ni walizaliwa baada ya mapinduzi. Labda ndio sababu wanaonekana kama wanakwenda kinyume kinyume hivi na kutokuona umuhimu wa mapinduzi hayo.
Hilo lina ukweli kwa kiasi fulani kwamba miaka 57 bila shaka watu wengi waliohusika na mapinduzi wameondoka, na kizazi hiki ni kizazi ambacho kilizaliwa baada ya mapinduzi. Na kusema kweli, na ndio maana utaona watu ambao wanaona fahari kuishi katika jamii iliyokanganyika, wanaona fahari kuishi katika jamii ambayo haielewani, jamii ambayo haipangi pamoja, haiishi pamoja, haili pamoja, haistawi pamoja, wanaona fahari. Sasa uko umuhimu pia wa kuendeleza kufundisha misingi halisi ya mapinduzi ya Zanzibar na historia yenyewe, lakini na kuonesha sabaha zake zilikuwa ni nini, lakini pia ikiwezekana hata kulazimisha vijana na makundi ya watu wanaoendelea kuweza kuwepa mwelekeo wa pamoja katika safari ya kuelekea katika mapinduzi makubwa ya kijamii. Ikiwa hilo halitofanyika, hawa wakija kuondoka, tunaweza tukawa na watu na kundi la vijana ambao watakuwa wanaona hata mapinduzi ya hayana maana, wanaona umoja wa kitaifa hauna maana, wanaona muungano hauna maana. Kwa hiyo tunaweza tukaja kurudi nyuma ikiwa hawa wanaotaka kurithi hawajaelewa vizuri mapinduzi yalikuwa maana yake nini, lakini tafsiri yake ni nini na yana maana gani katika ustawi wa taifa. Wakaelewa kwamba pengine mapinduzi ni kuimba, labda mapinduzi ni kutembea, hilo litakuwa lina hatari sana. Kwa hiyo ni lazima mfumo kabisa wa kiserikali uendelee kupeleka elimu chini, wanapokuwa kufanya maridhiano kule wafundishe vizuri watu waelewe mapinduzi, lakini pia hata mfumo wa imani watu wajue hakuna jamii inayoweza ikaendelea ikiwa jamii ile itakuwa haijashikana, ikiwa jamii ile itakuwa haina nidhamu. Nidhamu kwa wao wenyewe, lakini nidhamu kwa viongozi wao. Ni lazima jamii iwe nidhamu. Nidhamu inajenga nchi. Ufanisi wa dunia unaouona katika mataifa makubwa, msingi wake umejengwa katika nidhamu. Kwa hiyo kama jamii itakuwa haina nidhamu, na kwa pia jamii hiyo haiwezi ikapiga hatua ya maana. Kwa hiyo tutahitaji kuwa na nidhamu ya kijamii, nidhamu ya kihistoria, mafunzo sahihi ya kuhusu mapinduzi, lakini na namna nzuri ya kuyaenzi mapinduzi. Kusema kweli, mambo hayo yakifanyika, tunaweza tukawa na ustawi ulio bora.
Kwa kumalizia sekunde chache tu, kwa nini Mzee Karume aligusia, alipeleka jicho lake zaidi katika ardhi, makazi pamoja na elimu?
Ardhi, makazi, Bila shaka ardhi, makazi na elimu ndio ustawi wa binadamu.
baada tu ya mapinduzi?
Kwa hiyo mwanadamu usipomhusisha na ardhi, mwanadamu asipokuwa na maarifa, mwanadamu asipokuwa na sehemu ya kukaa, huyo sio mwanadamu sahihi. Na ndio maana mahitaji matatu kuu ya mwanadamu ni malazi, ni maarifa yenyewe hayo, lakini pia ni sehemu ya kuishi. Kwa hiyo hata Mheshimiwa hayati Abeid Karume yeye alielekeza huko kwa sababu alijua vitu hivi akivipata mwanadamu unakuwa umemwendeleza.
Na itakuwa lengo la mapinduzi yenyewe limefikiwa.
Na lengo la mapinduzi linakuwa limefika, kwa sababu wakati wanapindua Wazanzibari asilia walikuwa hawaruhusiwi kumiliki ardhi, walikuwa hawapatie elimu bora, lakini pia walikuwa ni watu ambao hawako katika fursa yoyote, wanaishi katika makazi duni. Sasa mtu hawezi kufikiri vizuri pia hata kama akai sehemu nzuri. Kwa hiyo hata hili alilolifanya la kuelekeza nguvu sana huko lilikuwa ni jambo muhimu, kwa sababu ndilo ambalo lilikuwa linaweka msingi na safari kubwa ya kuelekea katika ufanisi wa kijamii.
Jawadu, tukushukuru sana. Bila shaka tutakualika tena siku nyingine kwa ajili ya kuzungumzia ishu nyingine za kitaifa.
Asante sana, asanteni sana.
Naam, asante mtazamaji wa TBC1, ndivyo tunavyohitimisha hivyo mazungumzo yangu na Jawadu Mohamed, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, tukiangalia tathmini ya miaka 57 ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo yaliadhimishwa rasmi jana katika viwanja vya Mnazi Mmoja na Tanzania kwa ujumla. Na hapa Dodoma tuliadhimisha kwa aina yake kwa kupanda miti kuizunguka hospitali ya Uhuru, moja ya hospitali ambazo zinatajwa kuwa zitakuwa ni mkombozi mkubwa katika mkoa huu wa Dodoma pamoja na wilaya zake. Kwa sasa nirejeshe matangazo haya kwake Janet Leonard kuendelea na Jambo Tanzania. Mimi ni Chungarunza, asante hadi wakati mwingine.
Naam, asante sana Chungarunza kwa somo zuri, tathmini ya mapinduzi tukufu ya Zanzibar, na somo limekuwa zuri kweli. Mtazamaji kutoka Dar es Salaam huko sasa tukuunge naye Florence Mavindi kwa taarifa za habari za michezo na burudani.
Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije amesema kikosi chake kimeonyesha matumaini ya kufika mbali katika michuano ya CHAN ambayo itaanza kutimua vumbi siku chache zijazo huko Cameroon. Mwandishi wetu Malio Cheto alishuhudia mchezo huo na hii hapa ni taarifa yake.
Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Ayubu Lyanga ndiye mkombozi wa timu hiyo baada ya kufunga bao la kusawazisha na kufanya mchezo huo umalizike kwa sare ya kufungana bao 1-1. Kocha wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije anasema ameridhishwa na kiwango cha wachezaji wake, huku kocha wa Kongo akisema mchezo huo umekuwa ni kipimo tosha kwa maandalizi ya michuano ya CHAN.
Wawe wana timu mbili ni Champions League ambazo ziko qualify kwenye hii Champions League, wana timu mbili ziko kwenye Confederation, na hao hao ndio waliteua na makocha wao wa hizo timu nne ndio wako kwenye hiyo staff. Kwa hiyo unaona level gani ya timu tumekutana nayo. Ikiwa tunaweza kuipush kwa hii level, mimi naona ni kipimo sahihi.
1-1 year. The last time I play here, I lost. I'm happy for that. We have more confidence to go to Cameroon.
Mashabiki walioshuhudia mchezo huo wanasema Stars imecheza vizuri na itaonyesha ushindani wa hali ya juu katika michuano ya CHAN.
Kikubwa ni waweze kupambana vizuri, mwalimu atakapopanga kikosi chake kiweze kupambana vizuri na kuweza kupata matokeo. Mimi naamini wakionyesha upambanaji mzuri wanaweza wakavuka zile mechi tatu za mwanzo.
Nadhani kama tunaweza tukaishia hatua ya makundi au tukaishia robo finali. Naona huu ndio mwaka wetu wa kwenda finali kwa sababu vijana wanajitambua.
Tanzania inashuka dimbani dhidi ya Zambia Januari 18 katika mchezo wake wa kufungua pazia katika kundi D lenye timu za Namibia, Zambia na Guinea. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.
Baadhi ya mashabiki wa vilabu vya soka nchini Simba na Yanga katika jiji la Arusha wamesema wanaamini timu hizo zitaonyesha mpira wa ushindani katika fainali ya Kombe la Mapinduzi zitakazopigwa katika dimba la Amani visiwani Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Wakizungumza na TBC, mashabiki wa vilabu hivyo katika matawi ya Mianzini jijini Arusha wamesema timu zao zimejiandaa vyema na kila timu inaingia uwanjani ikiwa na matumaini ya kuchukua ubingwa wa mashindano hayo. Mwanamichezo wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Fainali ya 15 ya Kombe la Mapinduzi inavikutanisha vilabu kongwe vya Simba na Yanga, ambapo timu ya Yanga ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza fainali ya kombe hilo mwaka 2011 kwa goli 2-0.
Uhalisia kabisa bwana, Yanga na Simba bwana inaga utabiri. Mpira dakika 90. Au sio bwana? Na sisi Yanga tunajiamini sana kwa sababu angalia kwanza tumetoka kwenye ligi tuna rekodi fulani hivi ambayo wenyewe wanaiogopa. Tunajua kabisa Sampong yuko pale, lakini ndio hivyo unavyomuona kama unavyosema anasuasua, ila hao waliopo, kwa sababu ndio maana nakwambia Yanga sio timu ya mtu mmoja. Yoyote yule anafunga. Awe Lamine Molo au nani au nani, yote anafunga. Kwa sisi yoyote hatuiogopi. Kikubwa sana ni mchezo wa kesho. Kesho lazima afe mtu.
Mchezo wa kesho sisi Yanga hatuna wasiwasi. Sisi sio watu wa kutamba sana, ila tunataka tuwaonyeshe Simba tunawagaragaza, alafu ukichukulia Zanzibar kwetu, yani Zanzibar pale ni uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo mimi na uhakika Simba wanakaa kesho 4.
Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba tawi la Mianzini jijini Arusha, wakawa na neno kuelekea fainali hiyo.
Ni ushindi ni nje nje tu. Tuna uhakika na kile tunachokifanya. Nafikiri unajua Simba ina kikosi kipana, wachezaji wote wako vizuri, sio lazima labda paka kina Chama kina nani. Kwenye Simba hamna mambo hayo. Ukitoa mziki unaweka mziki. Ndio Simba ilivyo.
Au mchezo wa kesho tunawapiga Yanga, tunawagaragaza.
Sechela Kongola, TBC, Arusha.
Watoto wenye vipaji vya kucheza soka nchini kwa kutumia mpira wa mchangani maarufu chandimu wamewaomba wadau wa mchezo huo kuwasaidia kutimiza ndoto zao. Hussein Shafi anaripoti kamili.
Mapenzi ya dhati katika jambo au kitu fulani huonesha uhalisia wa jambo hilo na kusukuma kuweza kulifanya jambo hilo bila kuwa na mashaka. Wakati mvua ikinyesha, matope na madimbu yakiongezeka kwenye kiwanja hiki, lakini bado havikuwazuia watoto hawa kucheza chandimu. Ama kweli utamu wa ngoma aujuae mchezaji. Kila jambo lina malengo yake, na wachezaji hawa wa chandimu wanatamani kutimiza ndoto zao endapo wakiwezeshwa.
Sisi unaomba tuletee vifaa kama jenzi, kama unavyoona jenzi sio nzuri, mipira, viatu.
Watu angalie tu vipaji, vipaji vipo vingi vya watoto kama sisi tunaochezea uwanja huu. Wapo wengi wenye vipaji.
Nikicheza najua nikija kufanikiwa baadaye juu huko naweza nikaenda kwenye timu mbalimbali.
Kwenye kundi la vijana hawa
Yupo mkufunzi anayewafunza na kuwapa maelekezo ya soka. Mwenyewe anaeleza lengo na madhumuni yake kwa vijana hawa.
Ndoto yangu mimi ninavyotaka hawa watoto yani wawe baadaye waje kuwa wachezaji wa timu ya taifa. Na kazi nzuri tu za watoto, na maana mimi napenda serikali ije uniangalie.
Hakika Chandimu huakisi maisha halisi ya wachezaji wa Kiafrika kwa kuwa wachezaji wengi huchipukia kutokea hatua hii ya chini kabisa.
Huu ni mpira wa Chandimu, unapendwa kuchezwa sana na vijana wadogo ambao wao lengo lao ni kuja kuwa wachezaji wakubwa sana. Kwa sasa wanaiomba serikali na wadau mbalimbali wa mchezo kuweza kuwasaidia wao ili waweze kutimiza ndoto zao. Nikiripoti kutoka hapa Tandale kwa Mjeshi, mimi ni Hussein Shafii wa TBC.
Na waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa amesema serikali imenuia kuleta taswira mpya ya michezo kwa kurekebisha sera ya michezo ya mwaka 1995. Waziri Bashungwa anaamini ukuaji wa sekta ya michezo nchini utachagiza na kuboresha sera, kanuni na sheria, kitu ambacho kitazalisha ajira nyingi kwa vijana na kusaidia timu ya taifa katika michuano mbalimbali.
Sasa tushirikiane kama Watanzania kuhakikisha hizi timu za taifa tunazijengea uwezo mkubwa. Vijana hawa wana uwezo, lakini kikubwa kama nilivyokuwa nikisema hapo nyuma ni kuhakikisha tunawekea mazingira ya kufanya mazoezi. Serikali kwa kushirikiana na TFF tutaendelea kuweka mazingira mazuri, mfanye mazoezi, mle vizuri mkiwa mnafanya mazoezi, mlale pazuri, kwa sababu siri ya ushindi ni mazoezi.
Kwa sasa timu ya taifa Taifa Stars inajiandaa na michuano ya CHAN itakayofanyika nchini Cameroon, na serikali tayari inajitoa bega kwa bega kufanikisha ushiriki wa Taifa Stars katika michuano hiyo kama sehemu ya kufanikisha maendeleo ya michezo nchini.
Naam, asante sana Florence Mavindi kwa habari hizo za michezo na burudani. Na mtazamaji, basi tunapoelekea mwisho kabisa wa sehemu ya pili ya Jambo Tanzania, tukupitishe katika yale yaliyoandikwa katika magazeti ya leo tarehe 13 Januari 2021, nikiwa naye Flora Mwano. Karibu tafadhali.
Naam, tuanze na gazeti la Tanzanite ambalo linaandika mageuzi makubwa sekta ya afya. Habari picha ikionyesha hospitali ya Uhuru Dodoma, lakini pia hospitali ya Kwangwa Mara, kuna hospitali ya Rufaa Burigi Chato, hospitali ya Rufaa kanda ya Kusini Mtwara, majengo hayo, na kuna dondoo nyingine kuhusu bilioni 270 ambazo serikali imeongeza bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 31 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 270, na pia bilioni 102.9 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za rufaa katika mikoa ya Geita, Katavi, Njombe, Simiyu, Songwe, Mara, Mtwara na Singida. Serikali yawatoa wananchi hofu kuhusu mafuta ya kula. Mkuu wa wilaya Hai awapa siku 4 maafisa utumishi kushughulikia madai ya walimu. Sakata la mwalimu kumbaka mwanafunzi wake la tua kwa DC na TAKUKURU. Tugeukie katika Habari Leo, Janet.
Habari Leo nikiwa nayo nakala ngumu hapa inazo habari kubwa. Habari kubwa kabisa, Dkt. Mwinyi apania biashara zaidi EAC. Wanasiasa nao wasifu kasi yake ya kutatua kero. Lakini habari nyingine ni kuhusu Lukuvi azuia viongozi wa vijiji vitongoji kuuza ardhi. Serikali pia yatoa neno uhaba wa mafuta ya kula. Warioba aongoza mamia kumzika Profesa Kanywanyi.
Naam. Gazeti la Uhuru linaandika Rais Mwinyi abadili matumizi fedha sherehe za Mapinduzi. Pia Waziri Mwambe watoa wasiwasi wananchi uhaba mafuta ya kula, na TMA yaendelea kutoa tahadhari ya mvua.
Na Flora Mwano, labda tumalize na habari za michezo na nikusomee gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa ni ile mechi ya leo, fainali ya maajabu, Mapinduzi Cup hiyo, fainali ya Simba na Yanga. Hiyo ndio habari kubwa. Ole naye kagoma kusajili, huku Liverpool United ni vita mpya. Naam. Hivyo tukamilishe habari za michezo. Gazeti Mwanaspoti limeweza kutuwakilisha vizuri. Mtazamaji wa Jambo Tanzania, nilikuwa naye Flora Mwano tangu saa 12 na nilikuwa pamoja na wewe mtazamaji. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi tangu 12 kamili hata sasa. Mimi ni Janet Leonard, endelea kuchagua TBC1.